Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko nyumbani kwa Rebecca pamoja na Andrea. Wakati habari hizo za hapa na pale ambazo zilikuwa zikiendelea nchi mbili tofauti, Zimbabwe ndani ya jiji la Harare na Tanzania nchini jijini Dar es Salaam. Habari ambazo ziligonga vichwa vya watu kwa kiasi chake. Andrea yeye hakuwa na habari yoyote ile, si yeye tu bali hata Rebecca pia hakuwa na habari kuhusu Guza. Muda huo wenyewe alikuwa nje ya nyumba, shughuli ya sanaa ikiendelea. Siku ya Andrea alikuwa amemwambia Rebecca kwamba anataka kumchora mzima mzima, hivyo alikuwa anamtaka asimame mbele yake kisha aanze kumchora jinsi alivyo. Sura, umbo mpaka poza alilokuwa amekaa. Sanaa yake ile ikawa imewavutia baadhi ya majirani. Ghafla akaonekana kuongezeka kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda. Majirani wakaongezeka kwa lengo la kutazama kipaji cha hali ya juu sana alichokuwa nacho Andrea, kijana shombe shombe. Akawengi wakavutiwa na sanaa yake aliyokuwa anaifanya, lakini miongoni mwa watu ambao walikuwepo mara hapo alikuwa mzee mmoja hivi ambaye anafanya kazi ya ulinzi. Mzee huyu hupenda kujisomea magazeti. Hata siku hiyo pia alikuwa amesoma gazeti lile aminifu lisilokuwa na mashaka juu ya taarifa zake. Miongoni mwa habari aliyokuwa amekutana nayo ni habari ile ya mfungwa Guza ambaye anatafutwa na serikali ya nchini Zimbabwe. Hakuamini alipokuwa ameona sura ya Andrea, akahisi kwamba amefananisha. Upesi akachoma gazeti lake kwenye mfuko wake wa koti na kurudia kutazama ile sura ya Guza. Kisha akamtazama Andrea akagundua kwamba hakuna utofauti, hivyo akajikuta akitabasamu akiamini tayari anaelekea kuuaga umaskini. Kilichoendelea msikilizaji, ungana nami nitakujuza katika sehemu ya 7. Mtunzi ni Alex wa Mirazo King. Inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambapo ndo waandaji wa simulizi na unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Na WhatsApp ni 0677062012. Android application ni S Mix App, inapatikana Play Store. Huko unaipata simulizi hii na nyingine nyingi mpya zinapatikana huko bila kusubiri. Tuendelee pamoja katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Ni yeye ama hakika Mungu akitaka kukupa hakuandiki barua. Woyo, yani tena naenda kupiga teke umaskini. Japo sijajua thamani ya dawa ambalo lowekwa hapa itakuwa ni shilingi ngapi za Kitanzania, ila kwa vyote vile lazima tu itakuwa ni pesa ndefu sana. Say, mbali na kuwa tajiri, nitakuwa pia ni mtu maarufu na shujaa wa kwanza kabisa kugundua wapi alipo mfungwa aliyetoroka nchini Zimbabwe. Mzee akawa ajisemea kimoyomoyo ni mara baada ya kuhakiki na kugundua kwamba anayemuona mbele yake ndiye yeye Guza, mfungwa anayetafutwa na serikali ya Zimbabwe. Ngoja nikatoe taarifa kwanza kituo cha polisi kilicho karibu nami. Aliongeza kusema, akawa ametoka upesi upesi akaelekea kituo cha polisi kilicho karibu na huo mtaa anaoishi. Wakati huo Andrea bado alikuwa yuko bize tu, makini sana kumchora mpenzi wake. Hakujua nini ambacho kinachoendelea upande wa pili. Nimechoka bwana mpenzi wangu. Sauti ya upole ilikuwa imejaa huba ndani yake. Rebecca alimwambia Andrea baada tu ya kusimama muda mrefu. Andrea akainua uso wake, akamtizama mpenzi wake huyo kisha akasema, mara hii ndio kwanza naanza kukuchora tumbo lako jamani, eh? Sura na kichwa tayari nimeshamaliza. Nishaanza kuvichora na kama vipi njoo uketi tu hapa. Nimeshakuna kile. Utaweza kweli kunichora nikiwa sipo? Akauliza Rebecca. Andrea akajibu, ni zaidi ya kipaji. Unapoambiwa kwamba Mungu fundi, basi ufundi wenyewe ndio huu hapa kunipa talanta ya ajabu. Rebecca akashangaa wala hata kuamini kama Andrea anaweza kumpatia. Si yeye tu bali hata watu waliokuwa wamekusanyika mara hapo nao pia walishtuka, wakawa na shauku kubwa ya kutaka kuona kama kweli jambo hilo litawezekana. Muda mfupi baadaye anayemchora alianza kuonekanika kama ambavyo Rebecca alivyokuwa amesimama. Hakumkosea hata kidogo. Zoezi ambalo lilikuwa limebakia lilikuwa ni upakaji rangi tu kwenye huo mchoro, nao aliumalizia kwa kupaka rangi aina ya nguo aliyokuwa ameivaa. Rebecca alitoka kama alivyo. Ilikuwa ni kivutio kikubwa sana. Kila shuhuda alijihisi kuhitaji achorwe na Andrea. Lakini wakati hayo ikiwa inaendelea, ghafla karandinga la polisi likawasili mara hapo, likaamuru watu wao wasambaratike. Wakafanya hivyo, na muda huo Andrea akabebwa na kupandishwa ndani ya gari lile. Alipojaribu kuhoji sababu gani ambayo imepelekea mpaka kamatwe, aliambiwa kwamba atajua mengi atakapofika kituo cha polisi. Rebecca huko nyuma alibaki akiwa anangua kilio tu. Aliona haitoshi, akakodi pikipiki ambayo ilimpeleka mpaka kwenye kituo kile alichokuwa amefikishwa Andrea mpenzi wake. Kwa nini mnamuonea? Amefanya kosa gani? Andrea wangu sio jambazi wala hajawahi kabisa kudhulumu mali ya mtu yoyote yule. Alipofika kituoni pale alitupa lawama tu kwa askari ambao walikuwa wako zamu.
Huyu mtu ni nani kwako? Aliulizwa. Ni mpenzi wangu, alijibu. Una muda naye gani tangu uwe kwenye mahusiano? Akaulizwa tena. Askari polisi ndiye ambaye alikuwa anamuhoji. Na Rebeka alipokuwa akijibu maelezo yake alikuwa anaandika kwenye daftari maalum. Maswali yote aliyokuwa anaulizwa aliyajibu kwa ufasaha. Na mwisho wa maswali na majibu aliambiwa kwamba mpenzi wake anasadikika ni mtu anayetafutwa na serikali ya nchini Zimbabwe akituhumiwa kutoroka gerezani. Nini? Afande, hapana, sio kweli. Ande wangu hajawahi kabisa kuhukumiwa jela. Amekaa kitandani kwa zaidi ya miaka 7 akiwa amepooza. Hata hapo alipo miguu yake bado ina shida. Kwa hiyo hilo jambo wala halina ukweli wote ule. Tafadhali hebu jaribuni kufanya kazi yenu kwa weledi mkubwa ili mjue mhusika nani. Andrea, mnamsingizia tu. Rebecca alimtetea Andrea. Wanatufanya sisi hatuna akili, si ndio? Si ndio maana yake? Yaani tunasimamia taaluma yetu tuliyoisomea kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo usitufundishe kazi mama. Unaweza kuondoka. Kesho asubuhi njoo. Acha sheria itumike na haki itendeke, alisema askari huyo. Rebecca hakuwa na neno lingine la kuongeza, alitoka ndani ya kituo hicho, uso wake akiwa ameushusha chini, machozi mepesi yalikuwa yanambubujika. Aliumia, huzuni ilitanda moyoni mwake. Alijua fika anasingiziwa kesi ambayo hahusiki nayo kabisa. Muda mfupi baadaye IGP Makalinga anapokea simu na kuambiwa kwamba mtu ambaye anatafuta nchini Zimbabwe hatimaye amepatikana. Ni simu ambayo ilimshtua sana Makalinga. Ghafla mapigo ya moyo wake akamwenda mbio mbio mithili ya mshale wa saa mbovu, wakati huo kijasho chembamba kikiwa kinambubujika. Acha masiara kamanda. Kwa hiyo umefanikiwa kumuona wapi? Alihoji. Mtoni Mtongani, na hivi sasa tupo naye hapa kituoni, alijibiwa. Okay, dakika 0 na kuja hapo na kikosi. Hakika mmefanya jambo ambalo sio rahisi kabisa kulifikiria. Hakikisheni kwamba hajizuru, ni mtu wa faida sana upande wetu, kwani atatueleza kwa nini amekuwa akifeki kifo chake katika nyakati tofauti tofauti. Kamanda, huyo ni mtu muhimu sana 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 nakwambia, alisema IGP Makalinga. Maneno hayo aliongea kwa msisitizo mkubwa sana. Ndani ya nusu saa tayari alikuwa amewasili kituoni hapo. Akazama mpaka selo kumwona mtuhumiwa. Lango la chumba alipokuwa amefungiwa, uso wa Andrea ukamtazama na kugundua mtuhumiwa alikuwa amelia sana. Ndege mtundu siku zote unaswa kwenye tundu bovu, alisema Makalinga mara baada ya kumwona Andrea. Sihusiki na chochote kile kamanda, Andrea alijitetea. Wakati huo Makalinga hakuongeza kusema neno lolote lile. Alifunga lango lile la chuma kisha akaenda kuonana na mkuu wa kituo kile aliyekuwa ametambulika kwa jina la Stefano. Kazi nzuri sana, alisifia. Asante sana mkuu, alijibu kwa furaha sana kamanda Stefano. Hivi unajua kama huyu si Mzimbabwe? Makalinga alimuuliza kamanda Stefano. Unamaanisha nini? Ni kisa kirefu kidogo, lakini kwa kuwa mambo ni mengi nitakuelezea kwa ufupi tu ili umtambue huyu jamaa. Nianze kwa kusema kwamba ni zaidi ya hatari, muuaji aliyewaua askari kibao kwa nyakati tofauti tofauti. Ni miaka mingi mno imepita tangu atikise huu mji. Labda pengine wakati ule wewe bado ulikuwa uko kimasomo, hivyo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumtambua huyu mwamba. Amewahi kudanganya kifo mara mbili mfululizo. Na mara ya kwanza alipigwa risasi akiwa anafunga ndoa. Lakini mara ya pili pia amedanganya kifo vile vile, mpaka hivi sasa kaburi lake lipo na halina mifupa mikavu ya mwili wake. Ingawa wengi wetu tulikuwa tunaamini kwamba amekufa, ajabu leo tunaona kwamba taarifa zake kwamba ni mfungwa aliyetoroka gerezani huko nchini Zimbabwe. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba alidanganya kifo kisha akaenda Zimbabwe kuendelea na shughuli zake za kihalifu. Akathubutu kubadilisha mpaka jina. Huyu haitwi Guza, anaitwa Adriano Dominic, maarufu kama MOCKO, ambaye ni muuaji mwenye tabasamu. Hivyo basi huyu tutamalizana naye si wenyewe. Taarifa hii ifanywe kuwa siri kati yetu sisi na huyu mtu aliyetoa taarifa zake. Hakuna haja ya kushirikiana na ubalozi wa Zimbabwe. Tunamfyeka alafu tutajua jinsi ya kuweza kumalizana na serikali ya Zimbabwe. Sawa sawa, ndio mkuu, alijibu kwa ushupavu sana kamanda Stefan. IGP Makalinga aliona hakuna haja ya kumrudisha Zimbabwe mtu huyo. Hakujua kwamba huyo sio yule wanayemfikiria wao. Yuko wapi alikupa mwongozo? Akarudia kuhoji. Mara hii IGP alikuwa anahitaji mtu wa kwanza kutoa taarifa kuhusu mtu Andrea ambao wao walikuwa wanamtambua kama Guza. Mtu yule mlinzi wa kampuni moja hivi binafsi hakuwa mbali na kituo hicho, akawa ameitwa ili kuonana ana kwa ana na IGP Makalinga. Alitii wito. Baada ya kubadilishana mawazo, IGP akamuuliza majina yake. Naitwa Ndalo Somoe Kitombangire, alijibu kwa tabasamu bashasha kabisa. Oh, sawa sawa. Unajihusisha na shughuli gani hapa mjini mzee wangu? Akaulizwa tena. Mimi ni mlinzi, kuna kampuni nahusika nayo kama mlinzi, alijibu. Okay. Sasa mzee, kuna jambo hapa nataka kukuambia. Awali ya yote, Nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kutupa ushirikiano. Mtuhumiwa ambaye ni muhimu sana umefanikisha kuweza kumpata kirahisi. Kwa hiyo zawadi nono itakuhusu, lakini hii ibaki kuwa ni siri yako mwenyewe. Usithubutu kumwambia mtu yeyote yule kama Guza amekamatwa. Endapo kama utashindwa kufunga mdomo wako, utajikuta upo kwenye matatizo makubwa sana ambayo yataweza kugharimu maisha yako. Sawa mzee wangu? Sawa, hakuna tatizo, nitafanya hivyo bila shaka yote ile. Mzee Ndalo alikubali sharti hilo la kutomwambia mtu yeyote yule kuhusu kukamatwa kwa Guza. Baada ya kukubali jambo hilo, akaambiwa kwamba aondoke, ila kesho yake asubuhi arejee kituoni hapo kuchukua mzigo wake alioahidiwa kwamba atapewa. Alipoondoka Jipima katika mgeuke Kamanda Stefan akampa mkono wake na kusema, kazi imekwisha, shilingi 50,000 itatosha kabisa kufunga mdomo wa huyu mzee. Sasa kazi itabaki upande wetu. Kwa hiyo fala atakufa kifo ambacho hatakuja kuthubutu tena kurudi ulimwenguni mara tutakapomalizana naye. Nguvu mpya, ali mpya, vyote kwa pamoja vitahamia kumtafuta huyu kirusi wa kike, muuaji anayevaa baibui. Hakika naye pia atatakiwa kufa kama kifo hiki hiki ambacho atakufa huyu mshenzi. Andrea sura imemponza. Lakini je, mzee Ndalo Somoe atakuwa kwenye hali gani atakapopewa shilingi 50,000 tu wakati tayari alijua fika ameupiga teke umaskini? Hii ni mbaya hii. Ni usiku wa manane, usiku ambao uligubikwa na mvua kubwa ambayo iliambatana na upepo mkali. Ni kipindi cha mvua za vuli kanda yote ya pwani. Mvua hunyesha mara kwa mara. Usiku wa leo mvua ilikuwa kubwa sana, upepo nao ulikuwa ukivuma kwa kasi yake. Jiji lilikuwa limepoa, barabara zote zilikuwa kimya. Lakini sivyo ilivyokuwa kwenye moja kati ya kumbi ya starehe. Teksi moja yenye mstari wa kijani pembeni inaegesha kwenye kumbi hiyo ambayo inaonekanika kuchangamka sana. Muziki mzuri kutoka mashariki ya mbali ulisikika ukiwa unatumbuiza kwa sauti ya wastani. Msichana mmoja hivi mrembo matata ambaye anateremka kwenye taksi ile moja kwa moja alizama kwenye ukumbi ile. Ndani kulikuwa kuna jopo la watu kadhaa hivi ambao walionekana kunywa pombe na bata huku wakipata burudani ya muziki huo. Aliangaza macho yake mara akamwona mtu mmoja akiwa amenyoosha kidole juu, ikabidi aelekee kule. Ni kijana Suraji ndiye aliyekuwa amenyoosha kidole kile. Karibu keti, Suraji alisema na kumuongezea kiti mrembo huyo, si mwingine ni yule yule Imelda. Asante sana, sina muda wa kupoteza Suraji, alijibu Imelda. Ina maana kwamba hutaki kabisa hata kuchamba ko? Akamuuliza. Mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi sana. Nahisi kama vile hapa si salama kwa 100%. Alijibu Imelda. Suraji akashusha pumzi ndefu kwanza kisha akasema, hapa ni salama salimini, ondoa wasiwasi. Hapana. Waga napenda kuziheshimu hisia zangu, abadani siwezi kabisa kupingana nazo. Nimekuja kwa lengo la kutaka kujua umefikia wapi. Je, umekwenda mkoani Kigoma kumfuatia Davis? Hapana, lakini tikiti ndege tayari nimeshaikata, hivyo kesho asubuhi nitaanza safari rasmi. Mbona unaonekana kama hauko tayari kuona mwenzako anatoka jela? Alifoka Imelda. Hapana, sio kweli, wala hata usinihisi vibaya, alijibu kwa sauti ya upole Suraji. Imelda akawa amenyanyuka, alimtizama kwa macho ya hasira Suraji kisha akasema, nakupa nafasi ya mwisho, huenda sura yangu isionekane tena siku za hivi karibuni. Kisha kusema hayo, Imelda akatoka ndani ya kumbi hiyo. Lakini kumbe muda huo huo Suraji huku nyuma alichomoa simu yake mfukoni kisha akampigia moja kati ya makamanda ambaye anafahamiana naye. Kitambo sana Suraji alikuwa ameshatoa taarifa kuwa ana ukaribu na msichana huyo anayefanya mauaji. Wewe kamanda, uko wapi muda huu? Suraji akaongea sambamba na kunyanyuka kwenye kiti polepole, akazipiga hatua kutoka ndani ya kumbi ile. Akawa ameshuhudia Imelda akiingia ndani ya moja kati ya taksi ambayo haikuwa na plate number. Alijibiwa swali lake. Safi, hamko mbali na eneo hili sasa. Kuna taksi nyeupe hapa yenye mstari wa kijani inakuja huko huko mnakotokea. Hakikisheni mnaiteka. Humo humo yumo yule mtu ambaye mnayemsaka, Imelda. Na mimi siko mbali na namfuata nyuma nyuma na gari langu hapa. Aliongeza kusema Suraji. Wakati huo huo akikaribia gari yake alizama ndani kisha akafuata taksi ile kwa kasi ya ajabu. Wakati mbele yao gari la polisi likaonekanika kuja upande huo. Kwa nini unashusha kioo? Dereva taksi alimuuliza Imelda mara baada ya kuona akishusha kioo. Imelda akamjibu, kaa upande huu wa kushoto, kuna kitu ambacho nataka kukifanya hivi punde. Muda mfupi baada ya kusema hayo, ghafla alianza kuishambulia gari ile ya polisi kwa bastola. Alilenga gurudumu moja la upande wa kulia.
Ikawa imepelekea gari lile kugonga ngema ya barabara. Ajali ikawa imetokea. Emerida akarudisha pema bastola yake, akapandisha kioo cha gari, safari ikaendelea. Dereva taksi huyo hakuamini kile alichokuwa amekiona muda mfupi uliopita. Pengine alihisi labda ni filamu ya kivita anayoitazama kwenye runinga, aidha ni njozi ambayo alikuwa anaiota, kwani hakuwahi kabisa kuona bastola katika maisha yake. Leo hii amepata kuiona tena ikiwa iko chini ya mwanadada mrembo ambaye hakumdhania kabisa. Mpaka anamfikisha kwenye moja kati ya hoteli, bado moyo wake ulikuwa ni mzito kuamini kama yuko salama. Kesho yake asubuhi, IGP Makalinga anakutana na ripoti inayoelezea juu ya baadhi ya askari wake kushambuliwa na yule muuaji wa kike. Haitoshi, inasadiki kwamba askari wawili wamefariki kwenye ile ajali, huku mmoja akisadikika kuvunjika mikono yote miwili. Hiyo ni ripoti aliyokuwa amekutana nayo ofisini kwake. Alibaki akiwa anababaika tu, huku moyoni akikili kwamba mwanamke huyo ni zaidi ya balaa, pengine huenda akawa ni hatari kuliko MOCKO. Na sasa alifikiria uamuzi wa kumpoteza Guza ufanyike haraka sana pindi mazishi ya kuwazika askari waliopoteza maisha pindi yatakapokamalizika. Wakati huo huo, mzee Ndalo aliwasili kituo cha polisi, amefuata mzigo wake ambao ulikuwa umeibiwa. Nimekuja kuchukua mzigo wangu afande. Baada ya kubadilishana salamu zake, akaelezea shida yake. Upesi akapewa bahasha ya kaki, kwani tayari mzigo wake ulikuwa umeshaandaliwa. Lakini alipokuwa amepokea bahasha ile, alishtuka, akauliza, ni pesa kiasi gani? Shilingi 50,000 tu mzee wangu, alijibiwa na mmoja kati ya askari aliyekuwa amemkuta. Acheni kunifanya mifala, alifoka mzee Ndalo. Maneno hayo aliyaongea sambamba na kurudisha bahasha ile kwa askari yule. Hivi unachukulia jani? Mawazo yangu nilijua kwamba nakwenda kuaga umaskini, kumbe sivyo. Mnanipa pesa ambayo haijafika hata nusu ya mshahara wangu mimi ninaopokea kwenye lindo. Sikubali, sikubali abadan, lazima mniongezee pesa, kama sivyo nitakwenda kwenye ubalozi wa Zimbabwe kutoa hii siri. Najua wao watanilipa pesa nzuri sana ambayo itaweza kubadilisha maisha yangu. Akaendelea kusema mzee Ndalo Somoye Kitobangile hakuridhika kabisa na kiasi kile cha pesa. Aliona kwamba ni kidogo sana. Upesi kamanda huyo ikabidi awasiliane na mkuu wa IGP Makalinga, akamwambia kile ambacho kimetokea. Makalinga akamjibu, achana naye, chukua pesa kisha mwambie aende kokote kule anakojua yeye. Kamanda akatekeleza jambo hilo. Tutaona, aling'aka mzee Ndalo kisha akatoweka zake huku akiwa amejaa hasira kweli kweli. Wakati Andrea yuko chini ya jeshi la polisi akishikiliwa akizaniwa kwamba yeye ndiye Guza mfungwa aliyetoroka gerezani huko nchini Zimbabwe, Guza mwenyewe sasa tayari hali yake ilikuwa inametengamaa. Mtu yule ambaye alikuwa anaelewana naye lugha ndiye ambaye alikuwa akizunguka naye kila kona ya kijiji hicho kilichojitenga. Guza alipenda sana maisha walikuwa wanaishi wakazi wa kijiji. Amani, upendo na mshikamano ndio kitu kilichotawala mahali hapo. Ukiwa hapa Tanzania inasomeka upande upi? Wakati Guza na mwenyeji wake wakiwa wanaendelea kutembea tembea huku na kule, ghafla akauliza hilo swali. Mwamba anaitwa Sipili alimjibu kwa ishara ya mkono akionyesha upande ule ambao Tanzania inapatikana, lakini Guza hakuelewa. Ila alivunga tu, ingawaje moyoni mwake bado alikuwa na nia ya kuingia nchini Tanzania kwa njia yoyote ile. Kwani we umetokea wapi? Akahoji Sipili. Lakini kabla Guza hajamjibu, ghafla alivutwa kando na moja kati na kijiji hicho. Kuna maneno ambayo yalinongonezwa na hapo Guza akawa amehisi jambo. Hivyo Sipili aliporudi alisema, siamini kama tutashawishika kunipeleka jela. Nahitaji msaada wako kwa namna yoyote ili niondoke hapa. Umetoka jela? Sipili akamuuliza. Ndio. Ni muda sana nahitaji kurudi nyumbani kuiona familia yangu. Hilo la sio tatizo blaza. Ingawaje ujumbe nilioupata hivi punde hapa, kuna binti wa mfalme ametokea kukupenda. Unajua muonekano wako ni wa kipekee, kwa hiyo sioni ajabu hili jambo kutokea. Akajibu Sipili huku uso wake ukiwa na tabasamu murwa kabisa. Guza aliishia kucheka. Alipokatisha cheko lake akasema, ni bahati iliyoje upande wangu mimi kupendwa na binti mfalme wa kijiji hiki. Kama anayo ndoto ya kuwa na mimi, mwambie nitarudi kutimiza ndoto yake, ila kwa sasa hivi huu ni wakati wa mimi kwenda kumuona ndugu yangu na jamaa zangu huko nyumbani ili wajue kwamba Guza sasa hivi niko huru. Najua binti mfalme atafurahi sana. Hebu njoo Guza. Kuna pikipiki kubwa sana ambazo zimehifadhiwa huku, zipo tatu. Nafikiri kwamba utachagua moja inayokufaa. Lakini pia kuna bunduki ambazo zimehifadhiwa kwenye handaki kwa siri kubwa sana. Utachukua pia inayokufaa ili kuweza kujihami na maadui wakati wa safari yako. Vile vile kuna kazi ambayo nitakupa, ila niombe.
Nitakupa mkufu wa dhahabu. Ukifika Dizim utamtafuta huyu binti mwenye hii picha hapa. Jina lake anaitwa Rebecca. Mkabidhi mkufu nitakuwa nimekupa, kisha mwambie ni zawadi kutoka kwa Sipili. Ataelewa nini ambacho namaanisha. Alisema Sipili na kumkabidhi picha ile Guza. Ni picha ambayo ilimuonesha Rebecca akiwa na tabasamu bashasha. Ni Rebecca yule yule ambaye amezama kwenye penzi na Andrea, pacha wake na Guza. Walifika mahala zilipohifadhiwa pikipiki, zilikuwa ni aina tofauti tofauti na zote zilikuwa bado mpya. Unajua kuendesha lakini? Sipili akamgeukia Guza na kisha akamuuliza swali hilo. Ni rahisi sana. Yaani kama vile namsukuma mrevi. Alijibu Guza, maneno yake akamfanya Sipili kuangua kicheko. Alipokatisha cheko lake hilo akaongeza kusema, basi kazi kwako bro. Zina nguvu kupanda na kushuka milima na mabonde. Kashata zake hazikamati tope. Vile vile zina kasi ya ajabu sana. Sina mengi ya kueleza. Nadhani kwamba utakuwa unazijua vyema. Upele umepata mkunaji. Hivi mlizitoa wapi? Akauliza Guza. Kuna watalii walikuwa wanazitumia kwenye harakati zao za hapa na pale. Sasa ni zaidi ya miaka 3 sasa imepita, hawajatokea tena. Wow, alifurahi sana Guza. Twende huko sasa. Aliamrisha na Guza akamfuata Sipili alikokuwa anaelekea, na moja kwa moja alifika kwenye gari la silaha. Kulikuwa na mtu kibao ya bunduki pamoja na vibunda vya risasi. Hili nalo ndio gari la silaha rafiki yangu. Unaweza kuchagua aina ya bunduki inayokufaa. Aliongea Sipili akigusa bunduki moja moja. MK14, hii ndo mashine ambayo nitakayopenda kuitumia. Sawa. Kwanza ni nyepesi lakini pia ina nguvu kubwa sana ya kushuti. Mchawi ni shabaha pekee tu. Hilo kwangu sio tatizo. Okay, kwa hiyo safari lini? Nahitaji kupona majeraha ndio nayo kwanza. Safi sana. Unajua kujijali sana wewe. Kuna dawa ya asili ambayo nitakutibu. Najua ndani ya siku 5 mbele utakuwa sawa kabisa. Sipili! Wakati akiendelea, ghafla Sipili aliitwa nje ya gari hilo la silaha. Kuna maongezi yalionekana kuzungumza na mtu yule ambaye alikuwa amemuita. Ni mwanakijiji wa kijiji hicho. Mazungumzo hayo yalidumu kwa muda mfupi, kisha Sipili akarudi ndani ya gari hilo. Nyota yako inazidi kung'aa Guza. Binti mfalme anahitaji kuzungumza na wewe. Alimpa taarifa ile. Guza alishangaa sana, imekuwaje binti wa mfalme wa kijiji hicho atokee kumpenda ghafla ghafla? Sielewi lugha anayozungumza, nitaweza vipi kuzungumza naye? Guza akamuuliza Sipili. Mimi nipo hapa kama mkalimani wenu, hakuna kitakachoshindikana, alijibiwa. Sawa, twenzetu. Walitoka ndani ya gari la silaha moja kwa moja wakaelekea mpaka kwenye kasiri la mfalme wa kijiji hicho. Alitambulika kwa jina la Somba, mtawala wa kijiji hicho kilicho nje kabisa ya nchi ya Zimbabwe, karibu na mpaka wa Zimbabwe na Zambia. Ngoma za utamaduni zilishika hatamu, wasichana warembo waliokuwa wamevaa nguo za asili sambamba na kujichora alama mbalimbali kwenye nyuso zao. Walionekana wakiwa wanakata viuno. Walicheza na kuimba kwa mpangilio mzuri na sauti ya kuvutia kweli kweli. Wapigaji wa ngoma ni wanaume. Wapo jumla watatu, mmoja wao alikuwa anapiga ngoma kubwa ambayo ilikuwa imechimbiwa chini ardhini. Alipiga kwa nguvu na kwa mbwembwe kweli kweli. Alitaka sifa kwa sababu alikuwa ana shauku kubwa ya kutaka siku moja binti mfalme wa Somba awe mkewe wa ndoa. Kwa kuwa ndiye ambaye alikuwa ni mpigaji nguli wa ngoma kijijini hapo, vile vile alijua fika kabisa binti mfalme anapenda sana ngoma. Basi kila siku alipokuwa akifanya mazoezi ya utumbuizaji alikuwa akibuni staili mbalimbali za kumvutia binti yule. Na leo kwa mara nyingine tena anapata nafasi ya kutumbuiza akiamini kwamba hiyo ndo nafasi adimu kabisa ya kuweza kumshawishi binti mfalme wake. Lakini ujio wa Guza, kijana shombe shombe, kijana mwenye mvuto, ghafla unapoteza tabasamu lake na ari ya kujituma katika upigaji wa ngoma. Moyo wake ulikuwa mzito sana. Akahisi kupokonywa tonge mdomoni na kijana huyo. Binti mfalme aitwaye Maya alipomwona tu Guza akanyanyuka kwenye kiti chake cha heshima alichokuwa ameketi akitazama burudani ile ya kitamaduni. Ni binti mrembo kuliko jina lenyewe. Hata nafsi ya Guza ilikiri ukweli huo. Akiwa na Sipili walifika mpaka kwenye viti ambavyo walikuwa wameandaliwa. Aliketi hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa amefanya Sipili naye. Naye aliketi kwa ajili ya kutafsiri yale mazungumzo ya wawili hao, Maya na Guza. Maya alizungumza kuhusiana na hisia zake kwa Guza. Alikiri moyo wake kutokea kumpenda tangu alipokuwa amemuona mara ya kwanza. Hakuishia kusema hayo pekee, bali alienda mbali zaidi na kumuhitaji awe mwanaume wa ndoto yake. Na pia Akampa hadi kede kede kuhusu kupewa mali kibao ambazo zipo chini ya himaya ya baba yake. Mwisho wa yote akampa sifa alizonazo. Wakisisitiza ndicho kigezo kikubwa ambacho kilikuwa kimemvutia sana kiasi cha kuhitaji upendo wake. Guza aliposikia tafsiri hiyo kutoka kwa Sipili juu ya maneno matamu aliyokuwa anazungumza Maya, alishangaa sana. Kinywa chake kwa kizito kukubali au kukataa. Ingawaje moyo wake ulishakinai kuhusu swala la mapenzi, binti pekee aliyekuwa amempenda ni mmoja tu katika maisha yake, Mercy binti Zongo, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Hivyo moyo wake haufikiri tena kumpenda mwanamke yeyote. Lakini kwa kuwa hakutaka kumkosea binti mfalme, ilibidi akubali usoni, ila moyoni hakuwa tayari kabisa kupenda. Alienda mbali zaidi na kujisemea kimoyomoyo, nimetoroka Chikurubi kwa ajili ya kufanya kazi maalum na sio kujikita kwenye mapenzi. Mapenzi kwangu hayana nafasi. Moyo wangu umekufa tena umeoza. Baada ya kujisemea hayo, akamgeukia Sipili kisha akamjibu, mwambie nipo tayari, hata mimi nampenda pia, na ni bahati sana kuwa na yeye. Maya akatafsiria maneno hayo, alifurahi sana, alipiga makofi na kushangilia. Wakati huo huo, yule mwamba mpiga ngoma, uso wake ulikuwa umekunja ndita, machozi mepesi nayo alikuwa anambubujika. Aliumia sana, mapenzi yanamtesa, anampenda siye muwaza wala hata kumfikiria kuwa naye. Ndani ya Chikurubi gerezani, kamanda mmoja wa upelelezi anaingia kwenye kile chumba cha majeneza, chumba ambacho marehemu Mzee Temba alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine enzi za uhai wake. Lengo la kamanda huyo kuingia ndani ya iko chumba ni kuchora mchoro ili kujua namna gani mfungwa Guza alivyokuwa amefanikiwa kutoroka gerezani. Aliwasha tochi yake yenye mwanga mkali sana, alianza kumulika chumba kizima. Ni mtaalamu anayeimudu taaluma yake hiyo aliyokuwa ameisomea Cuba kwa miaka mingi sana. Kile alichokibaini alikuwa anakiandika kwenye notebook yake. Alitumia muda wa dakika 15 kukamilisha kazi hiyo ya uchunguzi. Alipomaliza akatabasamu kisha akazipiga hatua za kujiamini kutoka ndani ya gereza hilo la Chikurubi. Nje ya gereza hilo kulikuwa na magari zaidi ya 4, yote ya serikali. Ulinzi mkali ulikuwa umetawala. Mara hapo na ofisa huyo alifunguliwa mlango wa gari mojawapo akazama ndani. Nini kilitokea? Akaulizwa. Sauti ilitoka siti ya mbele. Mtu huyu ambaye alikuwa amehoji naye alikuwa ndani ya gwanda la kipolisi. Hakuna kitakachoharibika, tuondoke, alijibu askari mpelelezi ambaye alikuwa ametoka ndani ya gereza Chikurubi kuchora mchoro ili kubaini jinsi ambavyo Guza alifanikiwa kutoroka. Jijini Dar es Salaam, Rebecca anawasili kituo kile alichohifadhiwa Andrea. Alimbebea chakula kabisa, lakini alipofika alipewa taarifa kwamba Andrea alizidiwa ghafla akiwa mikononi mwao. Taarifa hiyo ikamshtua Rebecca, akadiliki kumwaga machozi ya maumivu kwa kuwa analitamka jina la kipenzi chake kwa hisia na majonzi tele. Akauliza hospitali gani aliyopelekwa, lakini hakutajiwa. Kwa nini mnamfanyia hivyo? Kwani amewakosea nini Andrea wangu? Kwa nini jamani, nawauliza? Rebecca aligafilika moyoni mwake kwa hasira na ghadhabu. Alipata uthubutu wa kumkaba mmoja kati ya askari hao. Hakuishia kufanya kitendo hicho pekee, bali alipata ujasiri wa kuweza kumng'ata sikio askari huyo ambaye alikuwa yupo kwenye 18 zake. Hapo ndipo alipojikuta katika wakati mgumu. Alipigwa vilungu kila sehemu ya mwili wake, ukakivutwa ndani ili wakamwadibisha ipasavyo. Punde kuna askari anawasili kituoni hapo, anashangaa kukuta songombingo hilo. Lakini kabla hajauliza nini ambacho kimepelekea mwanamke huyo apigwe kipigo hicho, alichohitaji kwanza ni kumuona mtuhumiwa waliokuwa wamemkamata, kwa maana Andrea, ambaye waliamini kwamba ndiye Guza aiza Moko aliyedanganya kifo. Pindi hayo yakiendelea, Inspector John na Inspector Magdalena waliwasili Mafia wakiwa sambamba na Auntie Aziza. Dhumuni la ujio wao ni kutaka kuhakiki uwepo wa kaburi la Imelda, muuaji wa kutisha aliyeibuka na kulitikisa jiji. Safari ya kuchunguza chanzo cha yeye kuibuka muuaji inaanzia Mafia, huko ambako inasadikiwa alizikwa baada ya kupoteza maisha. IGP Makalinga wakati yupo ofisini kwake, kamanda mmoja ambaye ni mstaafu anaingia ofisini kwake. Makalinga anashitushwa na ujio huo wa ghafla, lakini anamkaribisha kwa tabasamu murwa na kufurahia ujio wake japo umekuwa ni wa kushtukiza sana. Anaitwa Jongo Jaruo. Habari za miaka mingi kamanda. Wanapeana mikono ya salamu. Ni salama? Majukumu yanakwenda? Akauliza Jongo wakati huo akiketi kwenye kiti kilichokuwa mbele ya meza kubwa ambayo ilikuwa ndani ya ofisi hiyo. Wakawa wanatizamana uso kwa uso na IGP Makalinga. Ah, Mungu mkubwa. Yanasogea adoado, akajibu Makalinga. Ehe. Nimepata taarifa kwamba mmefanikiwa kumkamata yule mfungwa aliyekamatwa nchini Zimbabwe.
Kimuonekano anafanana sana na Mocco, na nafsi yangu pia inashuhudia kwamba yule atakuwa ni yeye, lakini pia mnapaswa kufahamu ili msifanye mambo kwa kurupuka. Marehemu Mr. Dominic alikuwa na watoto wawili mapacha. Wanafanana kila kitu, umbo, sura, mwendo mpaka kuongea. Pengine ni vigumu kwa mtu wa kawaida kuweza kuwatofautisha. Mmoja alikuwa anaitwa Adriano ambaye ndio Mocco, na mwingine alikuwa anaitwa Andrea. Huyu Andrea makuzi yake yote alikuwa mkoani Mbeya. Ni kijana mpole, mtulivu sana na mwenye kipaji cha kuimba na kuchora. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa huyu Adriano. Naye pia alikuwa ni mpole, lakini mwendo wa maisha yake ulivyozidi kwenda kasi sana, akawa anabadili lifestyle yake. Sasa baada ya kugundua kwamba yeye si maskini, babake alikuwa ni tajiri mkubwa sana, ila alizulumiwa uhai wake na wabaya wake ambao alikuwa hapo ni marafiki zake, kufa na kupona. Mzee Farok, Mzee Emerson na Mzee Songombingo. Hawa ndio binadamu waliobadilisha maisha ya huyu Adriano. Akawa mbogo, akawa katili. Nafikiri utakuwa shahidi juu ya yale mambo ambayo yamekuwa yakitokea miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo hofu yangu ni je, huyo mliyemshikilia sio Adriano? Abadani Adriano hawezi kukamatika kirahisi hivyo. Lazima wakati mwingine wewe kama IGP Makalinga uwe unajiongeza. Aliongea kwa kirefu sana kamanda mstaafu Jongo. Hakuishia kusema hayo pekee, aliweka picha mbili alizokuwa amekuja nazo. Picha moja ya Andrea, nyingine ya Adriano. Akamsogezea kabisa karibu yake kisha akamtaka utofautishe Andrea ni yupi na Adriano ni yupi. Makalinga akavuta karibu zile picha, akatizama picha zile kwa zaidi ya dakika 10. Lakini hata hivyo akashindwa kutofautisha pacha hao wawili wanaofanana sana sana. Unaona? Alisema Jongo. Nimeamini. Huenda maneno yake kana ukweli ndani yake. Sasa nikuombe tu kitu kimoja mkuu. Tandua daruga. Rudi kazini kwa muda ili utusaidie kazi hapa. Kwa sababu licha ya kusadikika kwamba Mocco amekufa, ajabu kaburi lake halina mifupa mikavu ambayo ingetoa mwongozo kwamba huyu jamaa alishakufa. Kwa hiyo na kitendo cha yeye kuonekanika Zimbabwe ni dhahiri kwamba bado yuko hai. Achana na hilo, kuna huyu msichana anaitwa Imelda. Amekuwa ni balaa. Anatumbua sisi askari tunaonekana kwamba si lolote si chochote. Anafanya mauaji kila leo. Naye pia anasadika taarifa zilizopo alikufa. Baadaye anaonekana tena ulimwenguni na anafanya mauaji. Ni matatizo je matatizo, alisema Makalinga. Maneno aliongea kwa hisia kali sana. Hapana. Sisi kurudi tena kazini, mimi tayari ni mstaafu, alafu isitoshe sina uwezo tena wa kuweza kukabiliana na heka heka hizo. Muda wangu umekwisha Makalinga, lakini kama utahitaji msaada wa kimawazo, nipo tayari kabisa kukusaidia wala usiwe na wasiwasi. Haya yangu ni hayo tu. Nimekuja kusaidia kujua jambo hili usije ukaonekanika mzembe kazini. Tena ni vyema ukachukua jukumu la kumwacha aondoke zake ili pengine kujipunguzia matatizo. Maana kama kweli yule mtu yuko hai na akapata taarifa za kukamatwa kwa pacha wake, yani huenda akazuka matatizo makubwa zaidi ya haya yanayoendelea. Nikutakia kazi njema na karibu pia kwa ushauri, alisema na kunyanyuka kwenye kiti tayari kwa safari ya kuondoka ndani ya ofisi hiyo ya IGP. Dhumuni lake limekwisha, ilikuwa ni kuja kumkumbusha Makalinga kwamba wapo watu wawili tofauti, Andrea na Adriano, na wote wanafanana. Maneno ya kamanda mstaafu Jongo yanamuingia Makalinga, ikabidi apige simu kwenye kituo kile ambacho kilikuwa cha kwanza kutoa taarifa ya Guza kuonekana. Alitoa amri ya achiwe, amri ambayo iliwashtua makamanda hao. Hata Rebeka pia aliachiwa, ingawaje kwa amri ya kamanda yule ambaye alikuja na kukuta mwanamke huyo akiadhibiwa vikali. Asante sana kwa msaada wako. Rebeka alimshukuru sana kamanda huyo, na muda huo walikuwa umbali kadhaa kutoka kituo cha polisi. Usijali, twende kamchukue mtu wako, hakuna tabu tena, alijibu kamanda huyo. Waliingia ndani ya taksi ya kukodi safari ya kuelekea hospitali ile aliyokamlaza Andrea ikawa imeanza. Walitumia mwendo wa dakika 15 pekee kufika. Walipoingia wodini walimkuta Andrea kwenye kitanda cha wagonjwa akiwa ameketi huku mkono akiwa amevishwa pingu ambayo ilibanwa kwenye nondo ya kitanda. Rebeka alipomwona Andrea alimkimbilia na kumkumbatia huku akilia kwa uchungu sana. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo alifanya Andrea, naye pia alizama kwenye dimbwi kubwa sana la majonzi. Mafia. Kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa imejengwa kwa udongo na kisha kuezekwa kwa bati, ndani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ni kati ya Aziza na bibi yake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Binti Mshona. Bibi huyo alikuwa akimuuliza Aziza ni jambo gani ambalo limepelekea aje Mafia. Sikumuuliza tu kwa upole, isipokuwa akamfokea kabisa kuonesha kuwa Hakufurahia kabisa mjukuu wake kurudi Mafia ili hali anajua fika ndugu jamaa na marafiki wa Imelda wana hasira naye sana. Nipo kwenye mikono salama bibi. Halafu unaponifokea unakuwa unitendei haki zaidi ya kunivunja moyo. Nimekuja kukuomba ushauri nifanye nini? Kama nilivyokwisha kueleza, Imelda inasemekana kwamba amepoteza maisha, lakini jambo la kushangaza kwa sasa hivi anaonekana huko jijini. Aliongeza kwa upole sana. Ehe. Na hao polisi wanataka nini? Bibi Mshona akamuuliza mjukuu wake kwa swali hilo. Wanataka ukweli ili kujua Imelda amekufa au la. Anachafua hali ya hewa sana huko mjini bibi yangu. Inabidi nione kaburi lake walifukue ili wajiridhishe. Nilipoambia kwamba kaburi lake liko huku, nikajua labda pengine wanaweza kubadilisha uamuzi. Imekuwa ndivyo sivyo, yani sijui hata nifanyaje. Hapana, cha kufanya hapo hakuna zaidi ya kuambia tu ukweli. Alafu rudi mjini haraka sana iwezekanavyo. Wewe ndio nguzo yangu mimi ambaye nakutegemea. Hata wanao wawili nao kaa nao huku pia tegemezi ni wewe. Ukidhulika tutabaki kwenye hali gani sisi? Tutaishije sisi labda? Lakini bi, hakuna cha lakini, fanya kila njia urudi huko huko, usionekanike hapa Mafia. Watakuua mjukuu wangu. Alisema bibi huyo wakati akiendelea kumsisitiza mjukuu wake juu ya swala hilo la kutakiwa kurudi jijini Dar es Salaam kwa haraka sana iwezekanavyo ili kukwepa hasira za ndugu wa Imelda ambao wana hasira baada ya kusikia taarifa za kifo cha Imelda, huku akimchukia Auntie Aziza kwa kushindwa kutoa ushirikiano wa kuweza kupata mwili wa ndugu yao, hali ya kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amemchukua Mafia na kumpeleka Disney kwa kigezo cha kumfanyia mpango wa kazi za ndani nje ya nchi huko nchini Oman. Hakika ilipelekea wao kumchukia, kila mmoja wao akawa na hasira juu yake. Walimpania ipasavyo kumua pindi atakapokanyaga ardhi ya Mafia. Taarifa hiyo ya kwa kipindi atakapokanyaga ardhi ya Mafia ilimfikia akiwa yuko Dizim. Akafuta wazo la kurudi Mafia miaka hivi karibuni. Lakini leo shinikizo la polisi limevunja nadhiri yake aliyokuwa amejiwekea tangu alipokuwa amepata vitisho hivyo. Nadhiri inavunjika, inamlazimu kukanyaga Mafia ili kukwepa mkono wa sheria ambao pengine ungepelekea kuhukumiwa kifungo jela. Wakati mazungumzo yanaendelea, ghafla sauti za watu zikasikika nje ya nyumba akiwa anasisitiza zatoke ndani ili awaeleze ni wapi uliko mwili wa Imelda. Zilikuwa ni sauti za jazba na wala si kwa upole. Ni sauti tofauti tofauti zilikuwa zimebainisha kwamba hakuna amani bali ni shari. Mbaya zaidi, walikuwa wamebeba silaha za kijadi, mapanga na nyundo, magongo, wakimtaka Aziza. Shinikizo lao kutaka mwili wa Imelda likawafanya Kamanda JM na Magdalena kutazamana huku kila mmoja kichwani mwake akipata majibu kwamba huenda Imelda ambaye anasadika alikufa, kaburi lake halipo Mafia kama ambavyo Auntie Aziza alivyokuwa amedai kwamba liko huko. Umesikia? Tayari umeshajisababishia balaa. Umekifuata mwenyewe kifo mjukuu wangu. Bibi, niambie nifanye nini na sio kuanza kunikatisha tamaa tena. Unadhani utawakimbia vipi labda? Hofu na taharuki vikatanda moyoni mwa Aziza na bibi yake. Yote hayo baada ya kusikia fujo nje ya nyumba. Zilikuwa ni fujo za wananchi wenye hasira kali waliokuwa wameungana na nduguze Imelda. Wakati huo wakiwapo kwenye hali hiyo wasijue cha kufanya nje, Kamanda JM na Magdalena wakajaribu kuzuia ghasia hizo, lakini uwezo wao ulikuwa ni mdogo kulikabili kundi hilo la watu kibao sana. Na tayari umati ulikuwa umeanza kuvamia nyumba hiyo ya bibi yake na Aziza. Ilibidi watumie mbinu mbadala, waliamua kufyatua risasi zaidi ya 6 angani. Sauti kali ya mlio wa bunduki ukazua hofu kwa wananchi hao wenye hasira kali. Ni mlio ulioambatana na amri kali ya kuwataka wote wachuchumae chini. Naitwa Inspector John Muhando, kitengo cha upelelezi. Mimi na mwenzangu tumetoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya uchunguzi wa kifo cha binti anayeitwa Imelda. Kwa nini mnaamua kufanya vurugu? Mnapata wapi ujasiri wa kuweza kujichukulia sheria mkononi? Alichoma kitabu chake Inspector JM na kisha kujitambulisha kwa wananchi hao. Maneno hayo aliyoyaongea kwa kufoka sana, hali ambayo ilipelekea utulivu kuchukua nafasi zaidi. Baada ya kusema hayo, alipaza sauti kumwita Auntie Aziza. Akatii wito huo na punde si punde JM aliongeza kusema, nahitaji kujua na pia nahitaji ushirikiano wenu kama wananchi ambao mmeguswa na kifo cha Imelda. Je, ni kweli Imelda alizikwa huku? Kama ndio, tunaomba mtupeleke mahali alipo kaburi lake. Na kama jibu ni hapana, Aziza ataendelea kuwa chini yetu mpaka pale atakaposema ukweli tunaotaka sisi. Mtu mmoja akanyosha kidole na kusema, kamanda, kusema ukweli, Imelda tumesikia taarifa zake tu kama amefariki. Sisi kama ndugu tulipojaribu kuweza kufuatilia kwa kina, hasa kupitia watu waliokuwa wametoka huko ambao wako Dar es Salaam, Wakatuthibitishia hilo, lakini tulipokuwa tumejaribu kumpigia simu Aziza, ajabu akawa hatupi ushirikiano, simu apokee na hata akipokea alitujibu majibu mabaya sana ambayo yalituacha mdomo wazi. Tukawa tunajiuliza inakuwaje anashindwa kutupa ushirikiano wakati anajua fika kabisa yeye ndiye muhimili mkuu wa safari ya mtoto wetu. Ilituuma sana, tukaona sasa huyu mwanamke anacheza na akili zetu. Dawa ya moto ni moto, tabia yake sio ya kuivumilia. Tulihitaji mwili wa mtoto wetu tuusitiri. Sasa kwa nini akawa anatunyima ushirikiano? Ni mama wa makamu alikuwa anaongea kwa hisia kali sana, huku uso wake ukibujishwa machozi. Uchungu ulioje ambao alikuwa anausikia moyoni mwake, hali ya majonzi ikawa imetamalaki. Inspector JM akamgeukia Auntie Aziza, akamuuliza kwa msisitizo wapi lilipo kaburi la Imelda. Aziza hakuwa na jawabu la kujibu mbele ya umati wa wananchi wenye hasira kali. Ikabidi kamanda afunge mjadala, akamgeukia Magdalena kisha akamwambia kwamba hakuna haja ya kuendelea kuwepo Mafia, kwa kuwa kaburi walilokuwa wamelifuata halipo, basi hakuna budi kufunga safari kurudi jijini Dar es Salaam kuendelea na jukumu hilo la upelelezi kuhusu Imelda. Shukrani zao zatu akazitoa. Pia Aziza kwa mara ya kwanza anavishwa pingu. Muda huo JM akawasiliana na mkuu wake akampa taarifa zote kilichoendelea baada ya kufika Mafia. Hivyo akawa ameambiwa warudi naye jijini haraka sana iwezekanavyo. Kijana Chaka anawasili kijiwe taksi kwa kuchelewa. Ni tofauti kabisa na siku nyingine ambazo huwaga anawahi. Kitendo hicho kikapelekea wengi kumshangaa kwani sio kawaida yake. Hivyo alivyofika akaulizwa kwa nini amechelewa na wakati anajua fika siku hiyo ni siku ya kikao. Kuna mambo yanatakiwa kujadiliwa kijiweni hapo kwa namna moja ama nyingine, madereva na madereva wa taksi. Ulikuwa unasubiriwa wewe tu Chaka. Mwenyekiti wa kijiwe hicho aliongea huku akiwa anaonekana kutopendezwa na kitendo hicho cha kuchelewa kwa Chaka. Samahani sana, nilipitwa tu mkuu, samahani sana, naahidi hilo halitaweza kujitokeza tena. Alijibu Chaka, akavuta kiti akaketi. Moja kwa moja mwenyekiti akafungua kikao hicho cha dharura. Walizungumzia mambo mengi sana. Walipanga bei. Waliweka utaratibu kwamba kwa zamzamu abiria wanaofika kijiweni hapo, michango pia kwa kila mmoja, hususan mfuko maalum wa umoja wa kuhifadhi pesa ambao itawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa kuliko la msingi na la muhimu ambalo liwapelekea kuitisha kikao hicho cha dharura ni kuhusu Imelda. Jamani, tuwe makini na huyu mwanamke anayetutumia sisi madereva taxi kwenye mishe zake za kwenda kufanya mauaji. Mlipaji mzuri sana. Tena anakupa nafasi ya kupanga bei unayoitaka wewe, kisha anakulipa bila wasiwasi wowote ule. Lakini ni mtu hatari sana. Tukae mbali. Tazama fedha zake zisituingize kwenye matatizo ya umauti kabisa. Asamani mwenyekiti. Sasa sisi tutamjuaje kama huyu ni Imelda muuaji? Kwa sababu kila siku tunabeba abiria wengi, kwa hiyo sio rahisi kuweza kukalili wote. Kwa hiyo tunahitaji kumjua anavaje vaje labda au sura yake ikoje na kadhalika. Mmoja wao akauliza swali, mwenyekiti akajibu. Mwembamba kiasi, hupenda kuficha uso wake kwa baibui na mara nyingi hutembea na briefcase. Inasadikika briefcase hiyo huwaga inakuwa na pesa na silaha ya moto ambayo huitumia kufanyia mauaji. Jibu hilo likamfanya Chaka kukumbuka tukio lile lile ambalo lilikuwa limetokea huku yeye akiwa ni shuhuda. Akakumbuka jinsi ambavyo abiria wake alivyokuwa ameshambulia gari la polisi, na pia kabla ya kumbeba usiku ule alimwambia atoe plate number za gari. Alipojaribu kumuuliza kwa nini afanye hivyo, akawa ametishia kuondoka, ambapo Chaka hakuwa tayari kupoteza kiasi kingi cha pesa alichokuwa ameambiwa atapewa kwa ajili tu ya safari ile fupi ambayo angeweza kumpeleka. Mwisho wa kumbukumbu ile fupi akawa ameshusha pumzi ndefu, ikabaki siri moyoni mwake kwa kuwa amekutana na huyo mwanamke ambaye tajwa kwamba ni mtu wa hatari kweli kweli. Jambo hilo likawa limemwingia kila mmoja na wakakubali kuto kufanya makosa. Wakati huo nyumba ile anayoishi Rebecca na Andrea kulikuwa na idadi kadhaa ya watu ambao walikuwa wamekuja kumjulia hali ya Andrea baada ya kurudi nyumbani. Sanaa ya muda mfupi alikuwa ameonyesha Andrea siku kadhaa nyuma iliweza kumpa marafiki na umaarufu mtaani hapo. Hivyo baada tu ya kusikia kwamba ameachiwa na jeshi la polisi, watu wakaja kwa wingi kumuona na wengi wao walikuja na chochote kitu. Hali hiyo ilimtia moyo na kumfanya ajisikie furaha Andrea pamoja na Rebecca. Pindi walipobaki wawili, Rebecca alimwambia Andrea kuhusu Guza ambapo yeye alizungumza kwamba mtu aliyetoroka gerezani nchini Zimbabwe ndiye sababu ambayo Imepelekea yeye kukamatwa kwa sababu anafanana naye. Inawezekana vipi nifanane naye kiasi kwamba eti askari washindwa kabisa kutofautisha? Nahisi nimezaliwa ili niteseke Rebeka. Hata kama duniani tuko wawili wawili, ili ni zaidi ya kituko eti. Mtu pekee niliyefanana naye zaidi na ambapo wengi wangeshindwa kunitofautisha naye ni marehemu kakaangu, akajibu Andrea kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa upole ndani yake. Hayo tuyaache yapite. Tuendelee kufunua tu kurasa za penzi letu bana, huku tukizidi kumwomba Mungu atuzidishie mema, atuepushe na mitihani kama hii. Nakupenda sana Andrea wangu, nina furaha tele kukuona tena mbele ya macho yangu, akasema Rebeka na kumkumbatia Andrea kumbatio la huba. Upande wa pili, Dimo, kijana yule mpiga ngoma ambaye moyo wake umetokea kumpenda binti mfalme Somba, anawaita vijana wenzake hususan wale wapiga ngoma kisha wanamjadili Guza. Dimo hakubaliani kabisa na kitendo cha Guza kupendwa na binti mfalme, hivyo akawa anawauliza wenzake wafanyeje ili kuhakikisha kwamba anaondoka ndani ya kijiji chao, pia kumchonganisha na mfalme wao ili hata kama ikitokea ameondoka basi apewe onyo kali la kurudi ndani ya kijiji hicho. Mengi yalisemwa, kila mmoja aliweza kutoa ushauri wake, lakini mmoja wao akatoa pendekezo moja tu ambalo litaweza kumfanya Maya binti mfalme kukubaliana na kila hali. Jambo hilo ni kumnyonga kisha kumzika nje kidogo ya kijiji chao. Basi likawa ni wazo ambalo liliwafurahisha wote kwa pamoja, nyuso zao zikawa zenye tabasamu muda wote. Kwa pamoja walikutanisha viganja vyao katikati kisha wakala kiapo kukamilisha kazi hiyo ya kumua Guza ili kukatisha ndoto ya Maya binti mfalme Somba. Siku zote ukitaka kuruka wanakwambia sharti uagane na nyonga. Huko Mafia hakuna kaburi la Imerida, je liko wapi? Lakini pia Andrea anajua kaka yake alishakufa, jambo ambalo sio kweli, ingawaje yupo kwenye wakati mgumu ulioundwa na kijana Dimo ambaye moyo wake umekufa kwa binti mfalme. Mengi tutayajua na bado tupo katika sehemu ya 7. Tuko tunaelekea mwishoni kabisa mwa sehemu hii. Ngoja niendelee kukujuza. Ripoti kamili imekamilika mkuu. Taarifa nisizokuwa na shaka nazo kabisa, Guza yuko nchini Tanzania na zaidi ndiko alikozaliwa na sio kwamba ni raia wa nchi hii kama ambavyo inavyozaniwa. Jiga anafikisha ripoti kwa mkuu wake, ni kamanda wa polisi anayefanya kazi na mzee Dombo, njia ambayo humfanya kutambua makundi mengi ya kihalifu ndani ya jiji la Harare. Leo analeta taarifa nyeti kuhusu Guza. Safi na hongera kwa hatua hii ambayo umeifikia. Umefanya kazi nzuri sana kamanda. Umetoa mwanga wa kuona wapi tutaanzia na wapi tunaishia kumtafuta huyu mwamba. Lakini pia mpango wa kupaisha ndege zetu za kivita kumtafuta kwenye kila boda bado uko pale pale. Sawa. Umepata huu mwongozo, lakini haitakiwi kabisa uamini moja kwa moja. Na vipi kuhusu makundi mengine ya kihalifu? Mzee Dombo ana makundi mengi sana, vitengo tofauti tofauti. Mbali na majambazi anayowamiliki, pia nimekuja kugundua na makundi ya matapeli kwa njia ya mitandao. Anatakatisha fedha kutoka akaunti za benki mbalimbali. Hapa kuna wataalamu ambao wapo kwenye hichi kitengo na ni vijana wadogo tu waliosoma elimu ya juu sana. Wengi wao wakiwa ni wahitimu wa vyuo vikuu kutoka mataifa mbalimbali hapa Afrika na nje ya Afrika. Sawa, endelea kufuatilia tu wakati huu mpango kazi ukiwa unaendelea dhidi ya huyu mtu. Kamanda Jiga baada ya kuleta taarifa hiyo fupi kuhusu Guza, alitoka ndani ya ofisi hiyo. Lakini punde baada tu ya kutoka ndani, wakati akiwa anafuata gari yake, ghafla na taksi moja ambayo ilisimama kwa muda mrefu tangu Jiga anaingia mpaka anatoka ndani, kioo kinashushwa, anapigwa picha, kisha taksi ile inaondoka huku Jiga asijue kile ambacho kimetokea. Usiku wa siku hiyo mipango, mzee Dombo anakutana na kikosi kazi chake. Mipango yote inakuwa inapangwa kwenye jumba moja hivi la ghorofa refu ambalo lipo katikati ya jiji la Harare, jengo ambalo kuta zake zilikuwa za vioo, jengo la kibiashara, lakini pia vikao vilikuwa vinafanyika na shughuli nyingine mbalimbali kama mikutano na kadhalika. Walikuwa wanaume zaidi ya 15 na wote wakiwa ndani ya vazi la suti nyeusi, huku wakinakishia tai nyekundu juu na shati jeupe. Na mzee Dombo ambaye ndio bosi wao, yeye alikuwa amevaa mavazi tofauti na aliyokuwa amevaa watu wake. Wote tukae, alisema mzee Dombo. Wote walikaa kwenye viti ambavyo vilikuwa nyuma yao. Mazungumzo yakawa yameanza kuchukua nafasi.
Walizungumza mengi sana na hasa hasa madili makubwa ambayo amekuwa akifanya kwa muda mrefu sana. Hapo mzee Dombo akawa amewasifu vijana wake, lakini pia aligusia suala zima la umakini, ambapo aliweza kuwataja watu ambao wamekuwa nao kwa kipindi kirefu katika harakati hizo, na wengi wao waliishia kufa huku wengine wakienda magerezani. Hivyo umakini aliusisitiza sana. Mbali na hayo, mzee huyo aliwaambia kwamba amewapandisha mishahara. Hiyo ikawa ni taarifa njema upande wao. Ghafla nyuso zao zikagubikwa na tabasamu murwa. Mwisho yote picha ya Jiga ikawekwa katikati yao, jambo tata ambalo liliweza kumshtua mzee Dombo. Aliuliza kwa mshangao, huyu ni si Jiga huyu? Ndio yeye mkuu. Namtilia shaka siku nyingi sana, hatimaye leo ameingia kwenye 18 zetu. Inaonyesha kwamba huyu amekuwa akitoa siri zetu kwa jeshi la polisi, na ndio maana iliweza kuwa rahisi kwa Guza kuweza kukamatwa. Alijibu jamaa huyo aliyeitoa mafichoni picha ambayo ilikuwa ikionyesha Jiga akitoka ndani ya kituo kile cha polisi. Hakika Dombo alishangaa sana, kuamini kabisa macho yake. Alihisi pengine ni ndoto tu na sio kweli kwamba Jiga ni shushushu. Ama kweli sio tarajia anaweza kutokea eti. Miaka mingi ambayo nimekuwa nikifanya naye kazi huyu bwege kumbe ni askari. Dombo alisema, akawa anajipigia makofi. Alimpongeza kinafiki Jiga. Alipomaliza aliweka sigara yake kwenye kinywa chake. Mpambe mmoja ambaye alikuwa karibu naye akafiatua njiti kisha akamwashia sigara. Kwa kutumia jivu la sigara akaiteketeza picha ile ya Jiga, kisha akatoa amri auawe tena kwa kunyongwa. Muda mfupi baada ya kusema hayo, ghafla Jiga anaingia ndani ya chumba hicho, naye pia alikuwa amevaa suti sawa sawa na ile ile ambayo alikuwa amevaa wenzake, na mkononi alikuwa na briefcase nyeusi ambayo pia hata wenzake walikuwa nazo. Macho yao wote walimtizama yeye, hasa hasa mzee Dombo. Wakati huo Jiga akitembea haraka haraka kuwakaribia, huku uso wake ukiwa na tabasamu bashasha. Alisogea kwenye kiti ambacho kilikuwa ni mahususi kwa ajili yake. Aliketi kisha akafungua kinywa chake kuwapa salamu. Hakuishia kutoa salamu pekee, isipokuwa aliomba msamaha kwa kuchelewa kufika kwenye kikao hicho. Lakini kwa kuwa kila kitu kilikuwa kimalizika, mzee Dombo akanyanyuka akazipiga hatua kutoka humo ndani. Hatua kadhaa mbele, alinyanyua kichwa chake na kusema, "Snitch huwaga na nafasi ndani ya kundi langu." Maneno hayo yakamwachia kizaazaa Jiga. Akawatazama wenzake ambao nao mmoja mmoja alikuwa akinyanyuka kwenye kiti chake. Hata alipojaribu kuuliza nini ambacho kinaendelea, abadan hakuna aliyemjibu. Mmoja mmoja kaishia zake. Mwishowe alijikuta kibaki mwenyewe, ingawa hata hivyo naye pia aliondoka zake huku akiwa na maswali kibao kichwani mwake ambayo majibu sahihi wala hakuwa nayo. Huko kijijini, usiku huo huo, Guza alikuwa kila uroda kwa binti wa mfalme ambaye aliamua kumtunuku mwili wake. Hakika alimvutia sana kwamba hakuona tabu bikira yake kumpa Guza kuweza kuifungua. Ilikuwa ni pata shika usiku huo, kelele za hapa na pale zikasikika, hasa za binti huyo mrembo mwana mfalme Somba. Guza hakuwa na iana, alihakikisha kwamba anaonesha wanaume wake, lakini ghafla alishtuka. Naam, kumbe ilikuwa ni ndoto eti, na sio kweli kwamba eti alikuwa akifanya mapenzi na binti mfalme. Alilani kitendo hicho, kwani hakuwa na hisia na mwanamke yoyote yule. Hivyo hicho ambacho alikuwa amekiota muda mfupi uliopita kilimkera kweli kweli. Ila pindi analaani kitendo hicho, hatimaye nje alisikia vishindo vya watu na minong'ono ya hapa na pale. Ikabidi anyanyuke kitandani akachungulia nje kupitia dirisha dogo la nyumba hiyo. Akapata kuwaona watu waliokuwa wameshika silaha na moto ambao ulikuwa ukiwaka mithili ya mwenge. Guza akajua ni balaa. Upesi akatoka ndani na muda huo alipigwa teke. Hata hivyo halikufanikiwa kumpata. Watu hao waliamua kumfuata kwa kumkimbiza. Basi Guza akawa anakimbilia kwenye msitu mdogo ambao upo karibu na hicho kijiji. Nilijua tu lazima haya mambo yatokee. Hili limeshakuwa ni balaa sasa. Sina budi kesho kuanza safari niondoke kabisa kwenye hii ardhi bila kumwaga damu yoyote ile. Wakati Guza yuko kwenye moja kati ya kichaka amejisitiri ili kukwepa mashambulizi kutoka vijana wale wa kijijini ambao aliamini kwamba hawana nia njema dhidi yake. Sasa aliona ni muda sahihi wa yeye kuweza kuondoka katika kijiji hicho. Awali alifikiria majeraha yake yapone kwanza, lakini kwa hali ambavyo ilipo hivi sasa akaona wala haina haja, atapambana mbele ya safari. Hatimaye jogoo aliwika. Sauti ya jogoo huyo ambaye alikuwa ni wa kwanza kuwika ilipenya kwenye ngoma za masikio ya Bwana Guza akiwa kichakani, lakini hakuweza kumfanya amke, bado alizidi kuchapa usingizi. Hatimaye jogoo yule alikawika tena na tena, umande ukawa unamdondokea Guza pale kichakani.
Safari aliamka akajinyosha na kupiga moyo, kisha akatembea kurudi ndani ya kijiji kile huku akijua fika hakuna kitakachomtokea. Lakini kumbe tayari kuna taarifa ilikuwa imemfikia mfalme. Taarifa hiyo ilitoka moja kwa moja kwa Dimo mpiga ngoma mashuhuri ndani ya kijiji hicho. Ikawa ni taarifa iliyomchukiza mfalme Somba. Haraka haraka akaagiza askari wake wamkamate Guza kisha fikishwe mbele yake ili atumikie adhabu inayostahili kulingana na kosa hilo alilotenda. Guza akiwa hana hilo lile pindi akiwa anazikaribia nyumba za kijiji hicho, ghafla akashangaa kujikuta akiwa amezungukwa na askari wa mfalme ambao walikuwa wamebeba silaha za kijadi. Akauliza kwa nini anakamatwa, lakini hakujibiwa, kwani watu hao hawakuelewa lugha ambayo alikuwa anazungumza Guza. Hivyo waliendelea kumvuta mpaka mbele ya mfalme wa kijiji hicho, hapo mfalme Somba uso wake ulikuwa unaonyesha kughadhabika sana. Sipili naye akaitwa. Alipofika akamtazama Guza kwa jicho la taharuki, kisha akamuuliza, umefanya nini Guza? Hakuna nilichokifanya mchizi, ila usiku wa jana kuna watu walinivamia pale, lakini nikaweza kuwakimbia. Asubuhi wakati nikawa narudi ndani ya kijiji kutoka chaka huko nilikokuwa nimejificha kuweza kujihami na wale watu, na shangaa nimedakwa hapa na kuletwa mbele ya mfalme. Akajibu Guza kwa sauti ya chini huku akiwa na hema juu juu. Hakuishia kujitetea tu, bali aliomba amfanyie mpango wa kumwandalia silaha ili afanye kila jitihada atoweke ndani ya kijiji hicho. Sipili akakubali kufanya mpango kazi huo, lakini wakati Sipili akitarajia kuanza mpango huo kuguza, akisubiri nini kitajiri baada ya kuitwa mbele ya mfalme Somba, ghafla angani ilisikika sauti ya helikopta. Kadri muda ulivyozidi kwenda ndivyo sauti ya ndege ilivyokuwa inasikika kwa ukaribu kabisa na kijiji hicho. Msako wa kumtafuta Guza kwa njia ya anga tayari ulikuwa umeanza. Nini kitatokea? Ni mwisho msikilizaji wa sehemu hii ya 7. Tutakuwa na sehemu ya 8 kuendelea na simulizi hii tamu iitwayo The Return of Mocko. Mocko mwenyewe ndo huyu hapa. Tunamsubiri Tanzania ndo atakuwa amerudi bwana. Alafu ni kuja kuwasha moto. Mtu wa kwanza kuingia kwenye 18 zake anatakiwa kuwa ni Lilian, alimsababishia majanga mdogo wake. Sawa, tukutane katika sehemu ya 8. Hii ni sehemu ya 8 msikilizaji, msimu wa kwanza, simulizi The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Mocko katika kijiji kule cha nchini Zimbabwe alikuwa amepelekwa mbele ya mfalme wa kijiji hicho. Ni baada ya mtaalamu Dimo kumpelekea taarifa za uongo. Guza akiwa hana hili wala lile, pindi alipokuwa anakaribia nyumba za kijiji hicho, ghafla toka ameshangaa kujikuta akiwa amezungukwa na askari wa mfalme ambao walikuwa wamebeba silaha za kijadi. Akauliza kwa nini amekamatwa, lakini hakujibiwa, kwani watu hao hawakuelewa lugha aliyokuwa anazungumza Guza. Hivyo akaendelea kumvuta mpaka mbele ya mfalme wa kijiji hicho, ambapo mfalme Somba uso wake ulikuwa unaonyesha kughadhabika kweli. Spili naye aliitwa. Alipokuwa amefika akamtizama Guza kwa jicho la taharuki, kisha akamuuliza, umefanya nini Guza? Hakuna nilichokifanya mchizi, ila usiku wa jana kuna watu walikuwa wamenivamia pale, lakini nikawa nimeweza kuwakimbia. Asubuhi wakati nikarudi kijijini natoka chaka huko nilikuwa nimejificha kwa ajili ya kujihami na wale watu, na shangaa nimedakwa hapa na kuletwa mbele ya mfalme. Akajibu Guza kwa sauti ya chini huku akiwa na hema juu juu. Hakuishia kujitetea tu, bali aliomba mfanyie mpango wa kuweza kumuandalia silaha ili afanye kila jitihada atoweke ndani ya hicho kijiji. Spili akakubali kufanya mpango kazi, lakini wakati Spili akiwa anatarajia kuanza mpango huo wa kuguza, akisubiri nini ambacho kitajiri baada ya kuitwa mbele ya mfalme Somba, ghafla angani ilisikika sauti ya helikopta. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo sauti ya ndege ilikuwa ikisikika kwa ukaribu zaidi na kijiji hicho. Msako wa kumtafuta Guza kwa njia ya anga tayari ulikuwa umeanza. Kilichoendelea takujuza msikilizaji katika sehemu ya 8. Alex wa Milazo Kingdom, mtunzi wa simulizi wa director wenu kutoka Simulizi Mix, ndo anayekusimulia. Endelea kubaki na sisi kuendelea kupata simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix kwa kusubscribe katika channel ya Simulizi Mix na Simulizi by Simulizi Mix. Lakini pia vile vile msikilizaji, ndani ya SMX hapo kunapata simulizi nyingi mpya ambazo YouTube hazijaanza bado, lakini zinapatikana huko. Tuendelee kujua nini kilijiri msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 8 ya simulizi The Return of Mocko, yani kurudi kwa Mocko. Baada ya kusikia sauti ya helikopta ambayo ilikuwa ikichana anga, hofu ilianza kutanda kwa wakazi wa kijiji hicho. Ghafla wote nyuso zao wameziinua juu na kutazama kitu gani kinachopita.
Guza na Spili wao upande wao walijua angani kuna kitu gani ambacho kinachokuja upande wao. Punde si punde Mfalme Somba akatoa amri watu warudi haraka sana ndani ya nyumba zao. Haitosha akamtaka mpiga mbiu apulize ili kutoa taarifa ya hatari. Hatimaye mbiu ikapulizwa, wakazi wa kijiji hicho wakazama ndani ya nyumba zao wakiamini kwamba wanaepuka hali ya hatari. Lakini Guza aliachwa pale pale nje wakizani kwamba anamkomoa. Muda mfupi kijiji chote ikawa kitupu. Hakuna binadamu aliyeyote alionekanika kuzunguka huku na kule, wala mifugo. Guza alijivuta pembezoni mwa nyumba ya mfalme akajibanza. Wakati huo huo ndege ile ilipita kwa kasi sana. Wanataka nini hawa watu? Nahisi machale ananicheza hapa. Kuna uwezekano mkubwa sana wa watu ikawa wananitafuta mimi. Sina muda wa kupoteza, aliongeza kujisemea Guza, kisha akatoka mara hapo pembezoni mwa ile nyumba ya mfalme Somba. Akatimua mbio kuelekea kule ziliko pikipiki zile ziendazo kasi. Akachukua inayomfaa, akafungua tanki na kuangalia mafuta, akagundua kwamba pikipiki hiyo haina hata robo ya mafuta. Alilaani kitendo hicho, lakini wakati akiwa na ghafla aliona dumu lenye mafuta. Tabasamu murwa likaonekanika usoni mwake. Alifurahi akiamini fika kwamba Mungu yuko pamoja naye. Upesi alihakikisha tanki limejaa mafuta ya kutosha. Alipomaliza kujaza, alitoka mbio mbio mpaka kule ilipo gari la silaha. Akachukua bunduki aina ya MK14 pamoja na bastola moja. Bunduki ya MK14 alivaa mgongoni, bastola nayo akaiweka pema kabisa upande wa kiuno chake. Aliibana vyema na kamba ambayo alikuwa ameivalia katika suruali yake, akahakikisha kwamba iko salama, kamwe haitodondoka. Sasa basi akarudi kwenye ile pikipiki yake ambayo tayari ilikuwa iko full tank. Alipanda, alipiga kiki mara tatu mfululizo lakini haikuwaka. Akarudi tena kwa mara nyingine, bado mambo yakawa ni yale yale. Ikawa ni muda huo huo ile helikopta ilikuwa ikirudi kwa mara nyingine tena usawa ule ule wa kijiji hicho. Ghafla pikipiki akubali kuwaka. Guza aliuvaa vyema mkoba wake tayari alikuwa nao. Ndani ya mkoba huo kulikuwa kuna zawadi zile ambazo Sipili alikuwa amempa mpelekee binti ambaye alimtambua kwa picha. Binti huyo si mwingine ni Rebeka. Sipili, tutaonana wakati mwingine tena, alipaza sauti yake juu kisha akaondoka zake kwa kasi ya ajabu. Mwamba akatokomea kwenye msitu mdogo ambao ulikuwa karibu na kijiji hicho. Kumbe askari ambao wamo ndani ya ile helikopta walikuwa wamemuona. Hivyo aliamua kumfuata huku akiwa anamshambulia kwa risasi kwa kumpiga zigizaga. Ingawaje walimhitaji akiwa hai. Guza alikuwa ni mtaalamu sana kuendesha pikipiki, sio tu kuendesha bali alikuwa anaweza kucheza nayo kwa kila namna. Basi ukawa ni mtafutano kati yake na wale askari waliokuwa wanamfuata kwa kutumia helikopta. Baada ya mwendo mrefu, hatimaye mbele zaidi alikumbana na mto na wala hakukuwa na daraja ambalo lingeweza kumvusha ng'ambo ya pili. Hapo ukawa ni mwisho wa safari yake. Alifikiria nini cha kufanya ili aweze kuvuka kisha aendelee kuwakimbia askari wale. Alijua fika endapo kama atakamatwa itakuwa ni hatari kwa maisha yake. Lazima atarudishwa gerezani na pia hukumu yake ya kunyongwa kutekelezwa haraka sana iwezekanavyo. Ni ndani ya makao makuu ya jeshi la polisi. Kamanda mkuu wa jeshi hilo la nchi ya Zimbabwe anapokea taarifa nyeti sana. Anaambiwa kwamba Guza ameonekanika na sasa wanamfuatilia. Hakikisheni mnamkamata akiwa hai, hata kama mtaweza kumjeruhi kwa ajili ya kuweza kumpunguza kasi, lakini hakikisheni awe hai. Umenipata? Over, alisisitiza kamanda mkuu. Lakini muda mfupi tu baada ya kumaliza kuzungumza na mmoja kati ya askari waliokuwa ndani ya helikopta, anapokea taarifa kuhusu kifo cha kamanda Jiga. Amekuta ameuawa nje kidogo ya jiji hili la Harare. Hakika ilikuwa ni taarifa tata ambayo ilikuwa imeweza kumshtua kamanda huyo, hata alipokuwa amewaambia makamanda wengine kuhusu kifo cha Jiga, nao pia alipigwa na mshtuko. Haraka sana wakasafiri kuelekea huko nje ya jiji. Kweli walikuta mwili wa kamanda Jiga ukiwa unaning'inia kwenye moja kati ya mti ambao ulikuwa uko pembezoni mwa barabara. Kwa vyote vile atakuwa ni Dombo ndiye aliyehusika na hichi kifo. Tunahitaji kupitia upya ripoti yote ambayo Jiga alikuwa anaikusanya enzi za uhai wake, kisha msako wa kumtafuta Dombo na nyoka wake wote uanze haraka sana iwezekanavyo. Tutahakikisha kwamba tunaipapasa Harare yote mpaka Dombo aingie kwenye anga zetu. Kama tutashindwa kufanya ile, hakika nafsi ya Inspector Jiga haitatulia, alisema kamanda huyo. Kisha utaratibu wa kutoa kitanzini mwili wa Inspector Jiga ukawa umefanyika. Dizim, yani Dar es Salaam. Siku hiyo kama ilivyo siku nyingine, Rebecca na Andrea walikuwa kwenye moja kati ya fuko wakipunga upepo mwanana.
ambao ulikuwa unavuma kwa kasi ya kawaida. Walitulia wakipiga zogo. Ni baada ya kumaliza kufanya mazoezi mepesi ya kuipa uzoefu miguu ya Andrea ambayo pole pole ilianza kurejesha ile hali ya kuweza kutembea. Rebecca alitamani sana Andrea arudi awe kama zamani, hivyo alijitahidi sana kwa kila njia kuhakikisha kwamba Andrea siku moja anaweza kutembea. Kaamini kwamba ipo siku itakuwa hivyo. Jioni ya siku hiyo Rebecca alikumbuka jambo, nalo ni lile la kujumuika kwenye ibada katika moja ya kanisa ambalo alikumbushwa na waumini wa kanisa hilo juu ya faida kubwa ya kumcha Mungu. Pia alikumbushwa hasara kadha wa kadha mwanadamu anazoweza kuzipata kama hataweza kumcha Mungu, kumshirikisha Mungu kwa kila jambo liwe baya au jema. Rebecca imani ikawa imemjaa vilivyo. Akamsadiki Mungu ataweza kumsaidia Andrea wake kupona haraka sana kama shauku yake jinsi ilivyo hitaji jambo hilo liweze kutokea. Ikabidi Rebecca amwambie Andrea jambo hilo, na Andrea hakuwa na hiana baada ya kusikia swala hilo, kwa kuwa alikulia katika maadili ya kidini, hivyo kwake ikawa ni jambo jema na la furaha tele. Walipofika kanisani walikuta ibada ile ya jioni haijaanza, bali kulikuwa kuna jopo la vijana wanafanya mazoezi ya kwaya. Mwalimu ambaye alikuwa akifundisha vijana hao ghafla akatisha zoezi baada ya kuona ugeni, lakini alipoiona sura ya Andrea alishtuka sana. Akahisi pengine sura hiyo ameifananisha na mtu ambaye aliwahi kuishi jijini Mbeya huko Mapambano. Hilo akaliweka kando. Aliwakaribisha kwa tabasamu bashasha. Rebecca akakabidhiwa kiti akaketi. Mazoezi yale ya kwaya yakaendelea. Ikafika muda wa ibada. Rebecca alikisukuma kiti hicho cha magurudumu manne kitalichokuwa ameketi kipenzi chake, wakaingia kanisani. Ilikuwa ni kanisa la Anglikana. Ukarimu ulizidi kuchukua nafasi upande wao kutoka kwa waumini waliohudhuria ibada hiyo. Ila yule mwalimu wa kwaya kila muda macho alikuwa anayatupa kule alipo Andrea. Ibada ilipomalizika, mwalimu yule akawafuata wapenzi hao. Nimefurahi sana kuwaona mmejumuika nasi kuanzia pale kwenye mazoezi ya kwaya mpaka ibada hii ya shukrani. Hakika Mungu awabariki sana, alisema. Amen. Amen, mtumishi wa Bwana. Rebecca na Andrea waliitikia kwa furaha sana. Mwalimu akalinyamaza kidogo huku akiwa anawatizama. Ni mzee wa makamo, uso ulionekanika kuwa na wingi wa hekima. Mtazamo wake ulidhihirisha kujiuliza jinsi ya kuanza kuuliza swali ambalo alitamani kujibiwa, lakini kinywa chake kikawa kizito kutamka swali hilo. Muda mfupi baadaye akajikaza kisabuni, alianza kwa neno samahani, kisha akamuuliza Andrea kama amewahi kuishi jijini Mbeya. Ndio, nimewahi kuishi. Nimesoma pia Mbeya sehemu moja hivi inaitwa Mapambano, akajibu Andrea. Wow. Andrea mwana wa Dominic? Aliuliza tena mwalimu huyo wa kwaya. Swadakta, uko sahihi, akajibu Andrea. Mwalimu huyo akawa amefurahi sana kuonana na Andrea. Lakini muda huo wakati akiwa anafurahia alikumbuka kusikia taarifa zake ambazo zilisambaa kwamba Andrea amekuwa ni tajiri na mtu mashuhuri sana. Hivyo alishangaa kumuona huko kwenye hali ya ulemavu, huko mavazi aliyokuwa amevaa yakionyesha fika sio mtu anayeonekanika kuwa ni mwenye utajiri. Je, nini kilichokuwa kimemkuta Andrea? Ni swali ambalo mwalimu huyo alijiuliza pia. Akahitaji kujua ukweli uliojificha. Wakati huo huo, upande mwingine, Max analeta taarifa na mmoja kati ya vijana wake anamwambia kwamba amefanikiwa kujua mahala anakoishi Rebecca, mdeni wake. Kumbuka Max ndo anayemdai Rebecca. Mambo hayo, Max ni mtu hatari. Je, Rebecca ameshaipata ile pesa ambayo alikuwa amekwenda kukopa kwa Mr. Max? Bado tupo katika sehemu ya 8, tutajua zaidi. Nimefanikiwa kufahamu anapoishi Rebecca. Wow, kazi nzuri sana. Nafikiria ameshasahau kabisa kama namdai pesa ndefu. Kwa laiti kama angelikuwa nakumbuka basi angelikuwa amesharudisha pesa zangu. Hivi ananichukuliaje ubala? Alisema Mr. Max kwa jazba kwa akivuta tumbako ambalo likiteketea ndani ya keko. Kesho asubuhi na mapema kabla sijapata kifungua kinywa mleteni hapa haraka sana iwezekanavyo. Akaongezea kusema Max, na sasa ukawa ni wasaa wa kwenda kwenye ukumbi wa starehe kula na kunywa. Siku hiyo ilikuwa ni siku muhimu sana upande wa mwanaume huyo. Alikuwa akiazimisha siku yake ya kuzaliwa, hivyo alitumia siku hiyo kutoka na watu wake kwenda kwenye kumbi ya starehe kula na kunywa mpaka kusaza, huku akipata mziki mzuri kutoka kwa watumbuizaji ambao walikuwa wakiimba mubashara. Mmekuwa watu wa muhimu sana katika maisha yangu, kuleni vijana wangu. Na kwa kuwa biashara yangu imezidi kuwa kubwa, akaunti zangu zina mkwanja wa kutosha, basi nitahakikisha kwamba ndani ya wiki kila mmoja wenu namnunulia gari la kifahari. Aliongea kwa furaha Mr. Max, maneno matamu ambayo Yalipelekea vijana wale kuibua shangwe la hapa na pale. Furaha ilishika hatamu kwenye meza yao. Max alienda mbali zaidi na kuwapa uhuru vijana wao kung'oa walimbwende wa Kiarabu waliokuwa wamesambaa kwenye kumbi hiyo. Kwa kuwa walimbwende hao hununuliwa kwa bei ya juu sana, Max akawapa pesa iliyokuwa inatosha kabisa wao kuweza kutumia. Alibaki na dereva wake, ambapo hata hivyo nao baada ya kutosheka waliamua kuondoka zao. Mike na Max ni ndugu wa damu. Max ni mkubwa huku Mike akiwa ni mdogo kwenye familia ya watoto 6. Yupo ndani na binti aliyokuwa amemnunua kule kwenye kumbi ile ya starehe. Kabla hajaanza mchezo alizama bafuni kuoga kwanza na ndani dakika chache akarudi. Lakini alipomtizama mwanamke huyo aliyekuwa amemnunua akashangaa sana. Si mle mbwendo wa Kiarabu kama alivyokuwa anafikiria. Pombe sio chai kuna deki, alijisemea kimoyomoyo. Wakati huo mwanamke huyo alinama uvunguni akitoa briefcase. Ilikuwa ni nyeupe. Mike alibaki akiwa anashangaa, hakujua ni nini mwanamke alikuwa anataka kufanya. Nitakupa mapenzi yote ambayo hujawahi kupewa tangu ulipoanza kujua nyeti za wanawake, alisema mwanamke huyo, na si mwingine alikuwa ni Merida, muuaji yule yule mvaa baibui. Ni vazi ambalo Mike lilimchanganya, achilia mbali uzuri wa sura, rangi nyeupe aliyokuwa nayo huyo binti. Wakati Max akiwa anakula bata na vijana wake, Merida hakuwa mbali, kuna mtu alimfuata na si mwingine alikuwa ni Mike. Hatimaye amekutana naye. Unaweza mambo wewe? Mike akamuuliza Imelda. Nikuulize wewe labda, alijibu. Karibu uwanjani, nimeshafanyiwa kila kitu katika sekta ya mapenzi isipokuwa kufinyiwa kwa ndani labda, alisema Mike. Na muda huo Imelda akafungua briefcase yake. Alipofungua ndani kukawa kuna noti kibao za fedha, lakini pia kulikuwa na bastola. Akachukua bastola hiyo na kisha akaifunga briefcase yake. Kizaazaa upande wa Mike alishtuka sana kuiona bastola. Haya, silaha nini tena? Ikabidi amuulize kwa hofu na mashaka, huku akikodolea macho bastola ile ambayo ilikuwa ikining'inia mikononi mwa Imelda. Maswali yako kwa sasa hivi hayana majibu, ila ninachoweza kusema muda umefika wewe kwenda kuonana na Ustazi Omari. Unakumbuka miaka miwili nyuma mlipokea kiasi gani kutoka kwa Omari kwa ajili ya kuweza kunikamata? Usiku ule mkubwa uliokuwa umegubikwa na mvua kubwa na upepo mkali. Akauliza Imelda. Mike alibaki kimya. Ubongo wake ulikuwa ukijaribu kuvuta kumbukumbu hiyo. Ni kitambo kirefu kimepita. Enzi hizo akiwa kama muhuni mtaani asiyekuwa na dira ya maisha. Anakumbuka kweli aliwahi kupewa kazi na Ostazi Omari. Hakuwa peke yake, alikuwa na vijana wenzake, lakini jitihada zao ziliota mbawa baada ya Imelda kuwapotea katika mazingira ya kutatanisha. Baada ya kumbukumbu hiyo fupi, alishusha pumzi ndefu sana. Ghafla alipigwa risasi ya kichwa. Nafsi yake ikawa imeacha mwili. Wakati huo simu ya Mike inaita. Namba iliyokuwa inampigia ilikuwa imeandikwa kwa jina la Big Brother. Upesi Imelda akachukua simu ile na kupokea, akazungumza maneno machache ambayo alitoa mwongozo wapi Mike alipo. Ingawa maneno yake yalimfanya mtu huyo kuuliza mara mbili mbili jina lake huyo mwanamke. Naitwa Imelda, alijibiwa, kisha simu ilikatwa. Mr. Max usingizi ulimpotea. Ghafla mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda mbio mbio, huku jasho jembamba likiwa linamtoka. Alihisi mdogo wake yuko katika wakati mgumu. Ikabidi Max aelekee huko, akatazama chumba kile kile ambacho alikuwa ameambiwa na Imelda. Alikuta maiti ya Mike ikiwa iko sakafuni huku ikiwa inavuja damu na ubongo kichwani. Uongozi wa nyumba hiyo ya wageni ulitaharuki kwa kiasi hicho, achilia mbali Mr. Max ambapo yeye alikuwa akilia kilio cha mtu mzima. Kwa uchungu na maumivu moyoni mwake akawa analitamka jina la Mike mara mbili mbili. Ni mtu muhimu sana ambaye amempoteza, lakini yote kwa yote akana nadhiri ya kumtafuta muuaji huyo popote pale alipo, huku akidiliki kukili kumua kifo kibaya sana kwa kiteseka. Kifo cha Mike kinamshtua sana Majidi. Anamfahamu kinagaubaga. Hivyo taarifa hiyo inazidi kumweka kwenye wakati mgumu zaidi, akiamini fika sasa zamu yake inakaribia. Hiyo ilikuwa ni yapata saa 4 asubuhi. Gharika la mawazo likavamia kichwa chake akiwa ndani ya maskani yake. Wakati anawaza hili na lile, upande wa pili ndani ya makaburi ya Kinondoni, mazishi ya kumzika Mike yalikuwa yanafika kikomo. Alizikwa na watu wachache sana ambao ni ndugu kadhaa na jamaa pamoja na marafiki wa karibu kabisa wa Mr. Max, na wote walikuwa ndani ya vazi la suti nyeusi. Baada ya taratibu za mazishi kukamilika, walitoka katika wingi wa makaburi hayo. Max ambapo nje kulikuwa na magari kadha ya gharama yamepaki. Max akapewa pole maradufu na wahudhuriaji hao, lakini pia Ahidiwa kupewa ushirikiano kumtafuta aliyehusika na kifo cha mdogo wake. Mara mwisho kuzungumza naye kwa njia ya simu aliniambia anaitwa Emerida, lakini huenda alifanya hivyo makusudi kabisa. Sitakuwa tayari kabisa kuacha aendelee kuishi huku mdogo wangu mimi akiwa yuko chini ya mchanga wa zaidi ya tani 6. Lazima daa itomaswe kila sehemu ndani na nje ya mji huu, huyo malaya apatikane, na atapatikana tu. Mimi ndio Maxi, alisema kwa msito Mr. Max, kisha kazama ndani ya gari lake aina ya V8 kama alivyo magari mengine ambayo yalikuwepo mara hapo. Zimbabwe, jijini Harare. Kamanda mkuu anapokea tena taarifa kutoka kwa askari wale ambao walikuwa wanamkimbiza Guza. Anashtuka na kufurahi kuona mawasiliano yamerejea tena baada ya kupotea kwa muda mrefu, hali ambayo ilipelekea kukosa taarifa ya kile kinachoendelea huko. Na kupata kamanda na kupata over, alisema mkuu huyo kwa mawasiliano ya kijana kupotea, lakini baadaye kila kitu kilikuwa sawa na taarifa isiyokuwa na shaka kabisa ni kuwa Guza hawajafanikiwa kuweza kumkamata licha ya kufanya jitihada zote zimeota mbawa. Mkuu wa jeshi la polisi la nchi hiyo anapitisha azimio la kumtuma kamanda atakaye kwenda kumtafuta nchini Tanzania. Asakarudi kwenye ile ripoti ya marehemu Kamanda Jiga. Mtu pekee ambaye alimwamini ataweza kufanya kazi yake ni Inspector Jazi Mpomolelo. Kamanda huyo anafika ofisini kuonana na mkuu wake. Ametii wito wa mkuu wake. Inspector Jazi Mpomolelo, karibu sana. Unajali sana muda, umekuja kwa wakati sahihi kabisa. Hongera sana kwa hilo. Asante sana mkuu, akajibu Jazi sambamba na kuketi kwenye kiti. Dhumuni la kukuita hapa, nataka usafiri kuelekea nchini Tanzania, sasa jiji la Dar es Salaam. Safari yako itakuwa ni kwenda kumtafuta Guza ambaye taarifa sio na wasiwasi yuko Tanzania. Hivyo jiandae, kesho rasmi utaanza safari yako. Nipo tayari mkuu. Napenda kufahamu muda wa kuanza safari. Nitaenda na kwa hali na mali Guza atapatikana tu. Mkuu alikatabasamu. Maneno ya Inspector Jazi Mpomolelo yalisuza moyo wake, lakini wakati Jazi akiwa anapewa kijiti hicho cha kwenda kumtafuta Guza nchini Tanzania, upande wa pili Mr. Mugabe anakutana na mmoja kati ya watu hatari waliowahi kutikisa Zimbabwe na kufanya matukio ya hatarishi kweli kweli. Hata hivyo, baadaye mteremko kuacha mambo hayo baada ya kuokoka, huku mwanamke akiwa ndio chanzo cha yeye kuacha maasi, akawa ni mtu mwema, ila baadaye moyo wake ulibadilika baada ya kutokea usaliti mkubwa katika ndoa yao. Ni baada ya kumfumania mkewe akishiriki tendo la ndoa na mchungaji wao, hali iliyompelekea mwamba kuvurugwa. Alihisi dunia haina usawa kabisa, huku asiamini kama kweli eti kile alichokuwa amekishuhudia kwa njia ya video ya kurekodiwa kama ni kweli au ilitengenezwa kwa ajili ya kuweza kumchafua mchungaji huyo. Lakini alipoitazama mara mbili mbili akajiridhisha kabisa kwamba ni kweli tunda lake limemegwa na mtumishi wa Bwana. Hakuona haja ya kuendelea kuhudhuria kanisa lile. Akajiaminisha utukufu wa kweli uko ndani ya moyo na sio kwenda kanisani kuimba na kusifu hali ya kwamba mioyo ni michafu. Sio hivyo tu, aliamua kuachana na mkewe huyo aliyekuwa anampenda kwa dhati. Abadani hakuwa tayari kuweza kusikiliza msamaha. Saikolojia yake ikawa imevurugwa, akawa mchafu wa mavazi mpaka nywele, huku burudani yake ikiwa ni pombe na kucheza kamari. Mbali na hayo, hakuona thamani ya kulala ndani. Godoro lake likawa ni lundo la takataka kwenye moja kati ya jalala lililopo nje ya jiji la Harare. Anaitwa Damos. Mr. Mugabe anaambiwa mengi sana kuhusu mtu huyo ambaye anaonekanika ni mwenda wazimu, lakini jambo moja pekee anahakikishiwa kwamba kazi yake itakwenda kufanyika pasipo na shaka yoyote. Hivyo ampe jukumu hilo Damos la kwenda kumtafuta muuaji aliyemuua Ambrose Donald, kipenzi cha binti yake. Hakika ataifanya, huku muuaji akiwa ni Imerida. Kwa nini Damos anahakikishiwa kuweza kufanya kazi hiyo? Huku Guza kule Imerida wote wanatafuta kwa mpigo. Nini kinakwenda kutokea? Bado tupo katika sehemu ya 8, msikilizaji. Endelea kubaki na mimi, nitakujuza zaidi. Walimkuta jalalani akila mikate yake huku akiwa anajisomea gazeti. Ni kama kile ambacho alikuwa anakisoma gazetini kilimfanya awe na furaha muda wote, kwa maana kila mara alikuwa anatabasamu. Ndani ya gari ambako ilikuwa limeegeshwa pembeni kidogo ya jalala hilo, kulikuwa kuna Mr. Mugabe pamoja na watu wake wa karibu. Huyu jamaa usimchukulie poa bosi. Ataweza? Bila wasiwasi kabisa, ni zaidi ya mafia. Naweza kusema ni zawadi aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kwani ana kipaji cha hali ya juu sana kubaini namna tukio lilivyokuwa limefanyika, hasa yale ya kihalifu. Hajasomea, ila ni kipaji kilichotunukiwa, alizaliwa nacho.
Kwa hiyo hii ni plan B ambayo itaweza kuzaa matunda. Anaitwa Damosi Seliboko. Serikali inatambua jambo hili? Bila shaka yote serikali inatambua uwezo wa huyu jamaa, na kwa nyakati tofauti tofauti ilikuwa inamfuata kumshawishi ajiunge na jeshi ili aje kuwa msaada hapo baadaye, lakini alikataa kata kata, akidai kwamba sio ndoto yake hiyo. Akazidi kujikita kwenye uhalifu. Aliiba kwa njia ya mitandao. Aliweza kutakatisha pesa nyingi sana kutoka akaunti mbalimbali hapa nchini. Pia alipora kwa kutumia silaha. Hata pale serikali ilipoona huyu mtu hafai kabisa, ilibidi sasa wamtafute kisha ahukumiwe, lakini jitihada zao zikaota mbawa. Ndipo akapotea. Baadaye akaibuka akiwa ni mtu mwema sana. Akawa anashirikiana na serikali kwa mambo kadha wa kadha ambayo hata hivyo aliponea chupuchupu kufungwa. Ni mamlaka kutoka juu iliamua kutoa amri Damos aachwe aendelee na maisha yake tu kwa sababu ameamua kuwa raia mwema. Tutawezaje sasa kumshawishi angali yupo kwenye hali hapa ya uendawazimu? Hilo tuachie sisi. Kwa kuwa anapenda sana pombe, sio mbaya tukamletea kinywaji chake hapa pendwa ili tuanze kufungua rasmi mazungumzo naye. Sawa. Hilo jukumu lipo juu yenu. Alihitimisha kusema Mr. Mugabe. Muda huo huo wababa wake wakatelemka kwenye gari huku mikononi wakiwa na boksi ambalo ndani yake lilikuwa na chupa zenye pombe ambazo Damos alipenda sana. Wakamsogelea pale jalalani. Alipowaona watu hao, Damos akacheka sana. Akawa anaonesha habari ambayo alikuwa anaisoma muda huo kwenye gazeti hilo. Na jamaa hao ili kuonesha kwamba wako pamoja naye waliangua kicheko. Punde mmoja wao akafungua box na kutoa chupa mbili akampa Damos. Akapokea akafungua kizibo. Sauti ya gesi iliyosikika mara tu baada ya kung'oa kizibo kwenye chupa ile ya pombe ikawa imemfanya tabasamu. Alikunywa funda mbili mfululizo, akanywa la tatu kisha la nne. Sasa aliweka chini chupa hiyo huku ikiwa na kinywaji nusu. Damos, rafiki yetu, kuna kazi ambayo iko mbele yako unatakiwa ukaifanye. Hii ni kazi ambayo iko nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tutakusafirisha mpaka jijini Dar es Salaam ili ukaikamilisha kazi hii. Sijui unatusikiliza? Mmoja akaanza kusema hayo, muda huo mtu wa pili akaongeza kusema, unajua tunavyokuwa tunakuchukulia sisi sio kama unavyokuchukulia watu wengine. Sisi tunajua kabisa kwamba haya ndio maisha yako ulioamua kujichagulia. Lakini sasa kuna watu huko mtaani wanaona kwamba ni kichaa, wengine wanadai kwamba wewe ni dhaifu katika mapenzi. Vile vile kuna wapuuzi ambao wanaliki kusema kwamba eti umelogwa, kitu ambacho sio kweli kabisa. Damos sio mdhaifu wa mapenzi. Damos hawezi kabisa kuonesha na mapenzi, wala Damos mfalme wa halali hawezi kabisa kulogwa. Sidhani kama kuna mganga ambaye anaweza kukuloga wewe kiumbe yani. Damos alipiga chini chupa ya pombe kisha akanyanyuka huku akiwa na hasira akasema, mnakuja kunitega? Mmetumwa, si ndo manake? Tokeni hapa, ondokeni mafala nyinyi. Alifoka Damos, hebu tusikilize. Kaa chini tusikilize kwanza. Haya tunayokueleza hapa sio uongo, ni ukweli kabisa. Siku zote yule mtu ambaye anayekupa ukweli ndo mtu sahihi kuliko yule mnafiki anayekuwa anakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Yaani tuko hapa kukupa dili la kwenda kumtafuta muuaji aliyemuua Ambrose Donald, kipenzi cha wananchi wa nchi. Alijibiwa ghafla. Damos akapoa, alipigwa na bumbuazi kwa sekunde kadhaa, akauliza mara mbili mbili mfululizo, Ambrose ameuawa? Ndio, amekufa. Alipigwa risasi ambayo ilipelekea kifo chake. Alijibu jamaa huyo. Damos akaonekanika kufezeshwa na kifo cha Ambrose. Alimfahamu fika msaada wake, kujali kwake. Alikuwa ni mtu mwema kwa kila rika na kila raia wa nchi hiyo, wala hakuwa na dharau aiza majivuno. Leo hii eti nasikia kama amekufa. Dili gani hilo? Sasa akawapa nafasi ya kuwasikiliza dili gani ambalo walikuwa wanataka kumpatia. Nafasi hiyo ikawafanya jamaa hao kufurahi sana. Ndipo akamuelezea kuhusu yeye kusafiri kuelekea jijini Dar es Salaam kumtafuta muuaji aliyemuua Ambrose Donald. Safari hiyo haikuwa ya bure. Atapewa kiasi kikubwa cha fedha pindi atakapokamilisha kazi hiyo. Dililo Damos hakutoa jibu la papo kwa papo, aliomba kupewa muda afikirie kwanza, hasa kiasi cha pesa ambacho angehitaji kulipwa pindi atakapokamilisha hiyo kazi. Wakampa nafasi hiyo, naye akatoa siku 3 za kurejea kuchukua jawabu sahihi. Nchini Tanzania, balozi wa Zimbabwe anapokea ugeni kutoka nchini Zimbabwe. Inspector Jazi Mpomolelo anawasili nchini tayari kwa kuanza kazi ya kumtafuta Guza. Anapokelewa kwa heshima na taazima. Tayari ubalozi ulikuwa na taarifa za ujio wake na kazi ambayo amekuja kuifanya. Usiku wa siku hiyo ndio ambayo alikuwa amepania kuanza kazi rasmi. Aliona kwamba utakuwa ni muda sahihi upande wake, lakini ubalozi ukampa tahadhari juu ya muuaji wa kike anayetikisa jiji. Inspector Jazi akaapa hatobabaishwa na mtu yoyote zaidi ya kufanya kile ambacho amekifuata ako pekee.
Hiyo ilikuwa ni jioni. Inspector Jazi akawa anangoja usiku kwa shauku kubwa sana ili aanze kazi yake iliyomleta nchini Tanzania. Jioni hiyo Rebecca anakumbuka kwamba muda wa kulipa deni umewadia. Alipoangalia akiba yake anagundua kwamba haitoshi hata robo ya kupunguza deni lile. Ghafla furaha ikatoweka na alijua bara la Mr. Max. Anakumbuka namna Max alivyomuua mmoja kati ya wadeni wake kwa anashuhudia. Nitafanya nini? Alijiuliza Rebecca pasipo hata kupata majibu. Aliogopa hasira za Mr. Max. Njia pekee aliyokuwa ameitegemea kupata kipato ni ile ile ya kwenda kutumbuiza kwenye kumbi mbalimbali za starehe. Asa ni zaidi ya miezi imepita hajapata mwaliko wote ule. Hivyo hakuwa na pesa ya kumlipa Max. Mpaka usiku unaingia bado alikuwa hajapata ufumbuzi wa maswali yake. Alitata ambayo ilikuwa imepelekea kukosa hata lepe la usingizi. Ingawaje ilibaki kuwa ni siri yake tu mwenyewe, abadan hakumshirikisha Andrea swala hilo, kumueleza kwamba kuna Max ndiye ambaye alikuwa amemkopesha pesa zile ambazo ziliwezesha wao kuweza kuhama kule mtaule baada ya kusakamwa na watu wa Majidi. Wakati Rebecca akiwa anasakamwa na gharika hilo la mawazo ndani ya kichwa chake, huku upande wa pili Inspector Jazz yupo ndani ya moja ya chumba katika hoteli moja hivi iliyopo nje ya jiji la Dar es Salaam. Alikuwa akitazama ramani yote ya jiji la Dar es Salaam, sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, kumbi mbalimbali za starehe zenye ushawishi mkubwa, pamoja na mahala yanakopatikana madangulo ya wanawake wanaojiuza. Alipokwisha kuitazama vyema ramani hiyo, kidole chake kikagusa mchoro huo. Usiku wa leo nitaanzia kutembelea sehemu hizi hapa, alijisemea. Sasa akaikunja ramani hiyo kisha akaitunza pema. Wakati huo nje kulikuwa kuna taxi ilikuwa inamsubiri ili dereva aliyekuwa amekodiwa kwa dhumuni la kwenda naye mahala popote pale ndani ya Dar es Salaam. Akiwa ndani ya vazi la kawaida, nywele zake akiwa ameziachia huku mgongoni, akiwa amebeba begi dogo tu hivi, alizama ndani ya taksi hiyo. Baada ya kusalimiana na dereva taxi, akamwambia mahala anakotakiwa kwenda. Dereva huyo akamwambia sio mbali sana, ndani ya dakika 15 watakuwa wameshafika. Hatimaye walifika. Ni katika kumbi moja mashuhuri, kumbi ambayo ilikuwa imechangamka sana. Muziki mzuri ulifanya kumbi hii hapa kuvutia mno. Jazi akiwa ndani ya teksi hiyo alishuhudia jinsi ambavyo magari ya kifahari yamepaki mahali hapo. Akaona kuwa hapo ni sehemu sahihi ya kwenda kupata dondoo kuhusu mtu ambaye anamtafuta. Guza. Kwa kuwa ripoti ya marehemu Inspector Jiga inaeleza kwamba Guza ni mzawa nchini Tanzania, basi akaamini ndani ya kumbi hiyo hatokosa mtu anayemfahamu. Kwa namna yote ile alijua fika kwamba utukutu Guza hajaanza akiwa Zimbabwe, bali inawezekana alianza nao nchini Tanzania kisha Zimbabwe jijini Harare. Inspector Jazi Mpomolelo alizama ndani kufanya dondoza hapa na pale kuhusu Guza. MOCKO, mtu ambaye wakazi wa jiji hilo hususani waliomjua wanafahamu kwamba alishakufa siku nyingi na hata kaburi lake lipo. Inspector yeye hakulitambua hilo. Sawa. Alijiongea kwenye moja ya meza ambayo ilikuwa na watu wawili. Wote walikuwa ni wanaume. Wametulia wakiwa na chamba kwa uzao tu kwa vinywaji walivyokuwa wameagiza. Jazi akaketi nao. Muda mfupi baadaye mhudumu alikuja kumsikiliza. Aliagiza alichokuwa anataka kunywa. Pia akawapa ofa jamaa wao waagize wanachokitaka. Ndani ya muda mfupi meza ilikuwa imechafuka vinywaji na vyakula vya bei mbaya kweli kweli. Walikula na kusaza. Ah, si. Umekuwa kama nabii upande wetu aisee. Hakika wewe ni mtu mzuri na nahisi kwamba wewe sio mbongo wewe. Mmoja alisema, akang'ata nyama ambayo alikuwa ameishika mkononi akatafuna, kisha akaongeza kusema, mimi kwa majina naitwa Moses na huyu mwenzangu anaitwa Dudu. Sijui mwenzetu naitwa nani. Sio mbaya tukatambuana majina, maana umeshakuwa mshikaji wetu sasa. Alitisha jamaa huyo ambaye alijitambulisha kwa jina la Moses, tabasamu kwa mbali likatawala uso wake. Wow, plani hii inaonyesha kuzaa matunda. Hii ndio lengo namba 1 kabisa. Na lengo namba 2 ni kuanza kumfuatilia Guza. Kabla Inspector Jazi hajajitambulisha jina lake, aliwaza kisha akajibu, naitwa Arabama. Ni kweli mimi sio Mtanzania, nimetokea nchini Zimbabwe. Nipo hapa nchini kibiashara. Nahitaji vijana waaminifu wachapa kazi. Itapendeza kama tutaungana pamoja kwenye huu mchongo. Unamaanisha au masiara? Akauliza jamaa huyu alitambulika kwa jina la Dudu. Haya, namaanisha sio utani, akajibiwa. Haya, tupe mchongo wenyewe sasa.
Moses akadakia. Hapa sio tunapozungumzia kila kitu, ila nahitaji kuchukua namba zenu za simu ili kesho asubuhi tukutane ili tuzungumze kinagaubaga. Hakuna tatizo, walikubali. Inspector Jazi ambaye alijitambulisha kwa jina la Arabama akachukua namba za hawa jamaa. Baada ya zoezi hilo kumalizika, alichomeka stori nyingine kabisa kadha wa kadha. Safari hii akawa analisifu jiji la Dar es Salaam jinsi ilivyokuwa limejengeka. Akasifu miundombinu mizuri, wengi wa watu wakatofautisha na jiji la Harare lilivyokuwa limejengeka. Sifa nyingi kalimwagia jiji la Dar es Salaam, na mwisho yote akadiriki kusema kwamba uji wake ndani ya jiji hilo kutamnufaisha sana kibiashara. Karibu sana Dar es Salaam kiongozi. Mwisho wa sifa zote Dudu akawa amemkaribisha Mwamba. Papo hapo Inspector Jazi akawa ametoa bahasha kwenye begi lake. Bahasha hiyo ndani ilikuwa ina picha iliyokuwa inamuonesha Guza. Nashukuru sana na huyu mtu ambaye ni muhimu sana kwenye hii biashara ninayotarajia kuweza kuianza hapa nchini. Na muda mrefu sana namtafuta, kwa hiyo itakuwa ni jambo la msingi sana kama mtafanikisha kuweza kunikutanisha naye huyo. Dudu alichukua hiyo picha akatazama, ghafla alishtuka, akaibwaga mezani. Hivyo hivyo Moses akawa ameichukua, alipoitazama akarudisha macho yake kumtazama Inspector Jazi. Una tujaribu si ndio? Akauliza kwa hasira Moses. Kwani wewe ni nani? Na upo hapa nchini kwa dhumuni gani hasa? Itabidi useme kweli, usitake kutulaghai si kwa dili za kise. Sasa basi utakuwa ni dili. Yaani nyie ndo mara mimi uko anapiga vita kila siku hamtaki kabisa nchi yetu. Unatuzingua? Sasa sisi tutakuzingua mara mbili yani. Hutoamini macho yako nakwambia, Dudu akafoka. Hivi unamjua huyo mtu? Aliongeza kusema. Wakati huo huo akampiga ngumi nzito, lakini Jazi alilaza shingo upande wa kulia, ngumi ile aliyokamilisha Dudu ikawa imetokomea patupu. Alipojaribu kurusha ngumi ya pili ilidakwa na kisha kunyongwa mkono huku akisisitiziwa kwamba atulie. Wakati huo huo Moses alirudi nyuma hatua kadhaa. Akawa anashangaa tunaona jinsi rafiki yake alivyokuwa amedakwa mkono wake. Hata mimi pia ni muuni. Nisikilize kwa makini bwege. Nataka kujua huyu mtu wapi umemuona na mara ya mwisho ilikuwa lini. Inspector Jazi akaongea huku usoni akiwa amekunja ndita. Alihisi huenda huyo jamaa wanamtambua Guza na wamemuona. Hivyo alichokuwa anataka kufahamu mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni lini. Lakini Dudu hakusema. Ila baada ya maumivu kuzidishwa alitamka kwamba amekufa, ingawaje alikuwa ni mtu hatari sana. Jazi alipouliza kafa lini, alishangaa kuambiwa kwamba ni zaidi ya miaka 10 tangu huyo mtu alipokuwa ameaga dunia. Dudu hakuishia kusema hayo pekee, alimtajia mpaka jina lake maarufu ambalo alikuwa akifahamika. Jazi akajihisi kuchoka. Maneno hayo yalimvunja nguvu kabisa. Kizaazaa. Aliona mambo yako hovyo baada ya kusikia kwamba mtu huyo ambaye ametumwa kumtafuta alishapoteza uhai miaka 10 iliyopita. Au ni mapacha? Alijiuliza. Na muda huo tayari alikuwa yuko ndani ya taksi kurejea katika hoteli ile ambayo ndio yalikuwa makazi yake. Alipozama chumbani alijitupa kitandani chali sanjari na kushusha pumzi ndefu sana. Wimbi la mawazo yalikumba kichwa chake. Alikumbuka maneno machache kutoka kwa Dudu aliyokumwambia. Alipoikumbuka ripoti ile iliyokuwa imeandaliwa na Inspector Jiga enzi za uhai wake. Ni kweli alieleza kwamba Guza ni mzao wa nchini Tanzania. Aliingia Zimbabwe kwa njia ya kimafia. Akajiunga na makundi ya kihalifu. Baadaye Mzee Dombo kuvutiwa na umahiri wake wa kupambana. Lakini leo hii anakuja kuambiwa kwamba mtu huyo alishakufa miaka mingi, kwa maana kwamba ni mzawa. Maswali yakawa mengi kichwani kwake, na baadaye alichukua kompyuta mpakato kisha akafanya mawasiliano na mkuu wake huko nchini Zimbabwe kwa njia ya mtandao. Inspector Jazi Mpomorelo, habari yako? Natumaini kwamba ulifika salama kamanda. Sauti ya mkuu wa jeshi la polisi nchini Zimbabwe ilisikika ikisema, "Ya, namshukuru Mungu nimefika salama mkuu," alijibu. Vipi hali ya hewa huko? Haikupi tabu? Kwa kipindi hiki na kweli naona hali haina utofauti sana na huko Zimbabwe. Joto kiasi tu, lakini kwa kuwa nipo kwa ajili ya kutimiza majukumu ya kiserikali, sina budi kuvumilia kila hali. Mimi ni mwanaume alafu kamanda. Vizuri sana. Kwa hiyo unatarajia kuanza kazi lini? Na je, tangu umefika kule hujasikia tetesi zote zile kuhusu huyo mwanaharamu? Kazi nimeshaanza mkuu usiku wa leo. Ni kweli Guza ni mzao wa huku. Ripoti ya marehemu Kamanda Jiga iko sahihi kabisa, lakini kuna utata kidogo hapa. Upi tena? Inasadika kwamba Guza ni mtu ambaye amekufa miaka zaidi ya 10 iliyopita.
huku anatambulika kama MOCKO au muuaji mwenye tabasamu. Nini? Huo kweli ni utata. Yaani ni dhahiri kabisa kwamba kuna uwezekano akawa alifanya udanganyifu wa kifo chake, aidha atakuwa na pacha wake. Niseme acha niendelee kufuatilia, nipo kikazi, nitahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Nikutakia usiku mwema kamanda wangu, nitazidi kukupa kila ambacho kitaendelea huko. Ulale salama inspector. Kwako pia mkuu. Asubuhi palipokucha ndani ya jumba la Mr. Max, Rebecca anawasili. Anapata kibali cha kwenda kuonana moja kwa moja na Max ambaye bado alikuwa na uchungu wa kuondokewa na mdogo wake wa damu. Nimekuja Max kuomba siku 7 za nyongeza ili pesa yako itimie. Niombi. Akasema Rebecca akiwa amesimama mbele ya Max ambaye alionekana kuketi katika kiti chake kilichokuwa kimeundwa kwa madini mbalimbali. Kinywa chake kilifuka moshi, tumbaku ilikuwa ikiteketea ndani ya kiko. Mara alikuwa mara tatu mfululizo, kisha akasema, umehitaji siku 7 na kuongezea siku 3 ili zitimie 10. Baada hapo sitakuwa na hatia kama utashindwa kurejesha pesa zangu. Unaweza kuondoka zako. Rebecca kuamini masikio yake, pengine alihisi huenda huo ndo ukawa ni mwisho wa maisha yake. Lakini si hivyo, aliomba akawa ameongezewa siku zaidi ya zile alizokuwa amehitaji kupewa. Lakini licha ya kupewa siku takriban 10, bado ni siku ambazo hazitoshi kabisa kutokana na kiasi kikubwa cha pesa ambacho anadaiwa. Isitoshe hana kazi inayoweza kumuingizia kipato cha kumfanya alipe deni. Akiwa ndani ya dada kurejea nyumbani, akawa anawaza hili na lile. Majibu ya kile ambacho alikuwa amekifikiria alikosa zaidi, akawa tu anaishia kusonya tu. Wakati anarudi nyumbani, huku upande wa pili Majid anawasili mtaa huo huo alikuwa amemea Rebecca na Andrea. Alikuwa na nyumba na vijana wake. Nyumba anaishi ile pale, alisema jamaa mmoja kati ya wale ambao wapo chini yake. Majid alitupa jicho kuitazama nyumba ile akasema, nendeni hakikisheni wote wanakuwa vipofu. Nilisema wataishi kwa kuteseka huku jina Majid lisikauke vinywani mwao. I say, Andrea yuko matatani. Mlango ulifunguliwa kwa teke. Andrea akashtuka, aligeuka nyuma kule ulipokuwa mlango, anaona sura ngeni machoni mwake. Wanaume watatu. Ninyi akina nani? Aliwauliza. Utajua tu, ila kwa sasa hivi tunataka kujua Rebecca yuko wapi. Alijibiwa na kuachiwa swali. Mnauliza kama kina nani? Andrea badala ya kujibu akawa ameuliza, Rebecca yuko wapi boya? Sisi kujibu mpaka mniambie mna shida gani naye. Oya, anatupotezea muda huyu, tufanye kilichotuleta. Walikubaliana jambo hilo pasipo kupoteza muda. Umafia ulianza kutekelezwa. Andrea alipigwa kipigo cha mbokoko, na kama haitoshi alipofuliwa macho kwa kumwagiwa machoni maji yenye kemikali iliyokwenda kuharibu mboni za macho yake. Alilia kwa uchungu wakati huo watu hao wakimcheka na kumdhihaki. Umeyataka mwenyewe, ulipenda kitonga. Ona sana kutokea puani. Bado yule malaya, tutahakikisha kwamba mnaishi kwa kuteseka mpaka siku mtakapoingia kaburini. Mengi waliongea, wala hawakuwa na uchungu juu ya kile ambacho alikuwa anapitia Andrea, ambaye muda huo alikuwa analia tu akiyataka macho yake ambayo yalikuwa yameshapoteza uwezo wa kuona. Watu hao wa Majidi baada ya kumaliza kufanya unyama huo wakarudi kule ilipokuwa gari walikuwa wamefika nayo mtaani hapo. Kazi imekwisha. Alipewa taarifa Majidi. Wote? Akauliza. Hapana. Rebecca tujamkuta, tumemkuta tule boya wake ule. Tumemfanyia umafia. Safi sana. Acha tumuoneshe kuwa cha mtu mavi. Alijisifu Majidi. Baada ya hapo akaondoka zao. Muda mfupi baada ya Majidi na wenzake kuondoka, Rebecca anafika nyumbani akiwa ametoka kuonana na Mr. Maxi. Anashangaa na kushtuka kukuta umati mkubwa wa watu ukiwa umekusanyika nyumbani hapo. Anajiuliza nini kinachoendelea. Jibu la haraka haraka lilikuwa limemjia kichwani Andrea, huenda akawa amekumbwa na kitu kisichokuwa cha kawaida. Hivyo ghafla mapigo ya moyo wake akaanza kumwenda mbio. Alipofika alipigwa na bumbuazi kuona jinsi Andrea alivyokuwa na safa kwa maumivu makali sana. Rebecca huku akilia alishuka chini akamlaki na kumuuliza nini kimetokea. Andrea kujibu. Alishakulia toka akijilaumu kwa nini amezaliwa. Mateso yamekuwa kama utaratibu elekezi upande wake. Alienda mbali zaidi na kuomba Mungu atoe tu roho yake ili akapumzike. Akahisi hana hadhi ya kuendelea kuishi ulimwenguni. Ni nani aliyemfanyia hivi Andrea wangu? Nani? Nauliza ni nani aliyefanya huu unyama huu? Rebecca alibwatuka huku akiwa anatazama jirani zake waliofurika mara hapo. Muda huo huo nje ikasikika honi ya gari. Ni taksi ambayo wasamaria wema waliamua kukodi ili kumpeleka Andrea kituo cha afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Upande wa pili Majid anaingia kwenye hema yake.
Nyuso zake na watu wake zilikuwa na wingi wa furaha. Walikuwa wakicheka na kufurahia wakati ni baada ya kuegesha gari lao ambalo walikuwa wametumia kwenda kufanya vurugu nyumbani anakoishi Rebeka. Lakini wakati wakiwa wanaendelea kutembea kuingia ndani, ghafla sauti ilisikika ikimuita Majidi. Jamaa na watu wake kwa pamoja waligeuka nyuma kumtazama mtu huyo aliyepaza sauti. Ni Rebeka. Umeamua kujileta mwenyewe? Kwa sauti iliyojaa dharau Majidi akamuuliza Rebeka, kwa nini umeamua kumfanyia umafia yule mkaka? Kosa gani ambalo amekufanyia? Kwa nini lakini Majidi? Dunia hii sio yako. Ukimtenda hivyo mwenzako, ipo siku na wewe yatakukuta. Katika hili sipo tayari kabisa, lazima nikakushtaki mbwa wewe. Rebeka alimfokea Majidi huku akiwa analia kwa uchungu sana. Na sasa aliondoka zake. Wakati ametoka ndani ya himaya ya Majidi, huku nyuma jamaa akajisemea, bado wewe zako zinakuja. Nipeleke kituo cha polisi kabisa, kukubali lipite hivi hivi swala. Rebeka naye alimwambia dereva taxi aliyekuwa amemleta hapo kwa Majidi. Na sasa safari yake ikawa ni kwenda kituo cha polisi kupeleka mashtaka yake. Lakini hata hivyo alijikuta kipuuzwa tu. Kila askari ambaye alikuwa anasikia jina Majidi aliogopa. Majidi tayari alikuwa ameshajitengenezea ufalme wake kwa baadhi ya makamanda, na ndio maana alifanya kila alichokuwa anakitaka na hata asifanye jambo lolote lile, kwa sababu hao waliokuwa wanamkingia kifua huaga na kula nao njama kwenye upigaji wa madili mbalimbali ikiwemo kuhongwa pesa. Hivyo Rebeka licha ya kupambana kadri awezavyo, ila jitihada zake ziliota mbawa. Ikabidi kwanza hospitali kule alikokuwa amelazwa Andrea ili kujua maendeleo yake. Moyo wake ulimuuma sana baada ya kuingia wodini na kumkuta hali aliyokuwa nayo kipenzi chake. Andrea alikuwa akilia muda wote. Uchungu ulikuwa umemjaa Rebeka. Akawa anatetemeka. Polepole alisogelea kitanda kile alipokuwa amelazwa Andrea. Akawa amemshika mkono kisha akaanza kumbembeleza. Utaendelea kunipenda nikiwa nipo kwenye hali kama hii? Andrea akamuuliza Rebeka kwa sauti ya chini iliyokuwa imejaa simanzi ndani yake. Huku Rebeka akizidi kulia, akibubujika na machozi ya uchungu sana. Akamjibu, ndiyo, nitazidi kupenda. Akaenda mbali zaidi na kuapa kwamba kifo ndicho kitakachomtenganisha naye. Hakuishia kuapa kiapo hicho pekee, bali alimkumbusha pia jinsi ambavyo alivyokaa naye kitandani akiwa yupo kwenye koma kwa zaidi ya miaka 7 mpaka alipopata fahamu. Hivyo bado ataendelea kuwa naye daima. Maneno Rebeka aliyanena huku moyoni akiwa anaumia sana. Punde si punde daktari ambaye alikuwa akimhudumia Andrea aliingia wodini. Rebeka akanyoka kwa papara kulikoli kumuuliza daktari kama Andrea wake atapata kuona tena. Daktari akaishia kutikisa kichwa chake kukipeleka kulia na kushoto, ishara ya kukataa kwamba hapana, Andrea hataweza kuona tena. Upande wa Inspector Jazz anatoka nje ya hoteli ile ambayo alikuwa anaishi. Dereva wake alikuwa nje akimsubiri. Lakini wakati anataka kuingia ndani ya taksi hiyo, ghafla kuna taksi nyingine inawasili mahali alipo yeye. Mlango wa taksi unafunguliwa. Vijana wawili Dudu na Moses wanatelemka, nyuso zao zilikuwa na tabasamu bashasha. Inspector Jazz anawashangaa sana. Ikabidi waulize, umefuata nini hapo? Ah, samahani mkuu. Yale yote yalikuwa yametokea jana usiku, hebu tuache kama alivyo. Kwa sasa hivi hebu tugange yajayo. Pia imekuwa ni kama bahati ya sisi kufika hapa kwenye huu mjengo alafu eti tunakukuta nje, ni jambo ambalo hatukutegemea kabisa kwa kweli. Dhumuni la kuja hapa ni kutaka tu kuwa bega kwa bega na wewe kama ambavyo ulikuwa umehitaji ushirikiano wetu siku ya jana. Dudu aliongea. Ushirikiano gani ambao unataka kunipa wakati tayari mmejua fika kwamba mtu ambaye naye muhitaji ameshapoteza maisha? Akauliza Inspector Jazz ambaye nchini Tanzania anatambulika kwa jina la Alabama. Ni kweli, ila kwa taarifa tulizo nazo sasa hivi ni kwamba kaburi lake halina mwili wake. Kwa hiyo mchezo aliyowahi kucheza hapo awali umejirudia tena, akasema Moses. Mchezo gani? Inspector Jazz aliuliza kwa mara nyingine tena. Aliwahi kudanganya kifo hapo awali. Huwezi amini alizikwa. Kila mmoja akajua fika MOCKO ameaga dunia. Lakini cha ajabu, badala yake akawa anaonekanika hai sehemu tofauti tofauti na akawa anafanya mauaji ya kikatili sana. Akajibu Dudu, bado sijakuelewa vizuri. Utahitaji kuelewa vizuri, ila kunjua roho yako basi, ili tukupe sifa na mambo hatari ambayo aliwahi kuyafanya huyu mtu ambaye unayemtafuta. Kimsingi hafai hata kwa kulumangia yani.
Alisema Dudu, na ghafla tabasamu muru alikatawala kwenye uso wa Inspector Jazi. Ikawa ni ishara tosha iliyokuwa inapelekea Dudu na Moses kuamini kwamba Alabama amekunjua roho yake na sasa wamekuwa kitu kimoja. Nchini Zimbabwe, jopo lile la watu wa Mr. Mugabe kwa mara nyingine tena wanarudi jalalani kuonana na Damos, mtu ambaye wanaamini kwamba anakwenda kuifanya kazi ya bosi wao pasina shaka yote ile. Kama ilivyo ada, walibebea pombe ile ambayo alikuwa anaipenda kuinywa. Walipofika walimkuta Damos akiwa ameshika picha ambayo ilimuonesha akiwa pamoja na mwanae mdogo wa kike. Nakupenda sana binti yangu, na imani kwamba ipo siku nitakutana tena. Na hiyo siku hiyo inakwenda kukaribia, nakuja. Alisema maneno hayo kimoyomoyo huku akipapasa picha hiyo ambayo alikuwa akiitazama kwa muda mrefu sana. Muda huo ugeni ukavamia maskani yake, na neno ambalo Damos aliwaambia watu waone kwamba yuko tayari kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yao ambayo ni kumtafuta muuaji aliyemuua Ambrose Donald Imelda, muuaji ambaye amekuwa ni mgumu sana kukamatika huko nchini Tanzania. Kipi kinakwenda kutokea? Na je, Andrea atakuwa katika wakati gani ili hali yupo kipofu? Majidi ana habari kuhusu Guza? Endelea kubaki na mimi tukiwa tunamalizia sehemu hii ya 8 ya simulizi Kurudi kwa Moko. Amekubali kuelekea nchini Tanzania kufanya kazi yako. Kweli? Ndio bosi. Hata hivyo ni kama bahati tu. Hakutaja pesa nyingi, ila alichohitaji zaidi mama yake ajengewe nyumba ya kisasa, apewe na usafiri wake binafsi. Hilo kwangu sio tatizo, atajengewa jumba kubwa la kifahari, litakuwa na kila kitu, bustani, bwawa la kuogelea, pia nitaajiri wapishi watakaompikia. Hapo utakuwa umecheza kama Pele aisee. Hakika endapo kama Damos atasikia habari hii, basi itazidi kumpa kiu ya kumtafuta muuaji tunayemtaka sisi. Mmefanya ushawishi mkubwa sana na hatuna budi siku ya leo kuweza kuungana na familia yangu kuweza kupata chakula cha pamoja, huku tukisherehekea pamoja kuazimisha siku ya kuzaliwa kwa mke wangu. Mr. Mugabe alifurahi kusikia takwa lake limekubaliwa. Aliwapongeza watu wake hao wa karibu kwa kuweza kufanikisha huo mpango. Hivyo anajikuta akiwa anawalika nyumbani kwake kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mkewe. Jioni hiyo, baada ya shamra shamra za hapa na pale nyumbani kwa Mr. Mugabe, sasa shangwe likahamia kwenye moja kati ya hoteli kubwa na yenye hadhi ya nyota 5 inayopatikana jijini Harare. Huko mambo yalishika hata. Mr. and Mrs. Mugabe walipendeza kuliko kawaida. Hiyo sherehe hiyo ikawa imehudhuriwa na watu kibao, na wote walikuwa ni watu wenye pesa ndefu, matajiri, wafanyabiashara, wafanyakazi serikalini, pamoja na wafanyabiashara wakubwa na wadogo walioko ndani ya nchi hiyo. Pindi hayo yakiendelea huko nchini Zimbabwe, ambapo Mr. Mugabe akifurahi na wenzake kuazimisha siku ya kuzaliwa kwa mkewe, hali ya kwamba moyoni akiwa na furaha Damos kukubali hitaji lake la kuelekea nchini Tanzania kumsaka muuaji aliyemuua kipenzi cha binti yake ndani ya Tanzania. Jijini Dar es Salaam, taksi inaegeshwa kwenye wigo wa makaburi, mlango unafunguliwa kisha wanateremka wanaume watatu. Ni Inspector Jazi yuko sambamba na wale jamaa wawili Dudu pamoja na Moses. Jioni hiyo wamemleta Jazi kushuhudia kaburi ambalo lilikuwa amezikwa mtu anayemtaka ambaye ni Moko. Walizama kwenye ule wingi wa makaburi, hatimaye walifika. Hapa ndipo alipozikwa huyu mwamba, alisema Dudu. Jazi akawa anatazama la mbili mbili kaburi hilo. Muda huo huo Moses akasema, lakini hivi unavyoona kaburi ile inasadikiwa kwamba halina mwili wa huyo mtu. Kwa maana hiyo bado yuko hai. Swali, je, atakuwa yuko wapi? Na kwa nini anaamua kufanya huu mchezo? Ni swali ambalo ni maswali ambayo hayana majibu. Okay, tuondokeni. Jazi akawataka waondoke mahali hapo. Akazidi kujenga nao karibu watu hao, na kila kilichokuwa kinaendelea kufanyika alikuwa akimjuza kamanda wake mkuu aliyeko huko nchini Zimbabwe. Siku zikazidi kwenda, msako wa kumtafuta Guza nchini Tanzania aliendelea kuufanya. Wakati huo huo Imelda alipotea. Hakufanya mauaji tena, hali iliyopelekea amani kurejea kwa zaidi ya miezi mitatu. Hakujua nini ambacho kimepelekea mpaka Imelda kutoweka. Ndipo simulizi hapa na pale za kubuni zilipoanza kuibuka. Wapo waliodai kwamba ameuawa, lakini pia wapo waliodhania kwamba alikuwa sio binadamu wa kawaida. Huenda maombi ya madhehebu ya kirokole ambao hufanya maombi kwa kuliombea taifa kwa nyakati tofauti tofauti, ndio sababu kwamba ilikuwa imemuondoa Imelda jijini Dar es Salaam. Mengi yalisemwa na hatimaye mizizi minne ikatoweka na sasa hivi ni mwendo wa 5. Inspector Jazi aliamua kutoa taarifa kwa mkuu wake, akamwambia jinsi ambavyo hali ya jiji Dar es Salaam ilivyo. Hivyo ni sababu ya kuendelea kuishi ndani ya hilo jiji hali ya kwamba hakuna dalili yoyote ya uwepo wa Guza. Hivyo akamtaka kwamba amruhusu arudi nyumbani kisha wapange mkakati mwingine wa kujua wapi alipo tofauti na nchini Tanzania. Mkuu wake hakuwa na pingamizi juu ya jambo hilo. Akamtaka aweke mambo sawa kisha siku 2 zijazo aanze safari kurejea Harare. Ilikuwa ni siku tofauti sana. Ikabidi akaonane na watu wake wa karibu alioishi nao kwa takriban miezi hiyo 5. Dudu na Moses akawaeleza kinagaubaga tu kuhusu safari yake ya kurejea nyumbani. Habari ya masikitiko upande wao jamaa hao, kwani uwepo wa Jazi kwao ilikuwa ni kama paradise. Waliishi kishua sana, walikula kila wanachokitaka na hata kutembelea kumbi mbalimbali za starehe zenye hadhi ya kisasa kabisa. Walivaa nguo kali, hata wakati mwingine walitumia pesa kiholela huku wasiwe na hofu juu ya Jazi. The man from Harare ndio jina walilokuwa wanapenda kumwita nyakati tofauti tofauti, kwamba mtu atokaye Harare. Leo hii anawaambia kwamba anataka kurudi nyumbani kwao. Hakika ikawa ni habari mbaya upande wao. Iliweza kuwashtua na kupoteza ile nuru ya tabasamu murwa ambalo lilikuwa limegubika nyuso zao. Huku Andrea hali ya upofu tayari ameshaizoea. Kilio tena upande wake ikawa basi. Pindi anazama kwenye hali ya upofu, miguu yake nayo tayari ilikuwa imeanza kuimarika. Hatimaye ilifika hatua akawa anaweza kutembea mwenyewe. Hivyo jukumu ambalo lilikuwa limebaki ni kuipa uzoefu wa kutembea umbali mrefu huku akiwa sambamba na kipenzi chake. Rebecca alimtafutia fimbo ya kumuongoza, nayo pia aliweza kuitumia. Siku moja Andrea akasikia sauti ya gitari ikipigwa. Ghafla akawa amependa, akawa anatamani kusogea karibu ili aweze kusikiliza jinsi ambavyo mpigaji wa gitari ile alivyokuwa anapiga na kuimba wimbo mzuri kiasi cha kuvutia sana. Nipeleke nikasikilize, alisema Andrea. Rebecca akamuongoza mpaka mahali pale. Kulikuwa na umati mkubwa wa watu umemzunguka jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa akipiga gitaa. Wakati huo pembeni kulikuwa kuna mtoto mdogo hivi mlemavu wa miguu, alikuwa ameketi kwenye kiti cha magurudumu manne. Mkononi mtoto huyo alikuwa ameshika kofia. Jamaa alikuwa akitoa burudani kwa kupiga gitaa. Wakati huo mtoto huyo alikuwa anazunguka kwa watazamaji hao ili watoe kiasi chochote kile ambacho wangeweza kuhitaji kutoa. Hatimaye alifika pale waliposimama Rebecca pamoja na Andrea. Rebecca alitoa noti ya shilingi 1000. Wakati huo Andrea aliuliza nini kinachoendelea hasa mara hapo. Akawa amejibiwa. Andrea akajibu, naweza kutoa mchango wangu pia? Nimeshatoa, Rebecca alisema. Andrea hakusema neno lolote lile. Kwa kutumia fimbo yake alielekea pale alipokuwa mpiga gitaa yule. Akaomba apewe ili naye aweze kuchangia kwa namna moja ama nyingine. Jamaa alikataa, alihisi Andrea atamharibia shughuli yake ambayo kipaji chake cha kupiga gitaa na kuimba kumuingizia kipato ambacho humsaidia yeye pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo akajua fika endapo kama atampa gitaa Andrea, basi watu hao wanaomtazama wataondoka zao, hata wengine wasijongee mahali hapo. Nina imani utafurahia hata wewe, alisema Andrea kwa kujiamini sana. Na muda huo huo sauti ya yule mtoto ambaye anachangisha kwa watazamaji hao ilisikia kumsita babake ampe tu gitaa hilo Andrea, naye akafanya hivyo. Andrea akadondosha chini fimbo yake mbavuni, akakamata gitaa, hali ya kwamba watu ambao walikuwa wamefuata burudani hiyo walionekanika kupuuza, wengi wao wakiamua kuondoka zao. Rebecca aliona aibu yeye. Aliamini kwamba yeye ndio chanzo cha kuharibu kazi ya watu kwa kumwacha Andrea avamie na kuomba gitaa, hali ambayo imepelekea kuharibu shughuli ya watu. Moyo wake ulimuuma sana baada ya kuona watu walivyokuwa wanasambaratika. Muda huo huo Andrea alianza kuzitekenya nyuzi za gitaa hilo. Akawimba wimbo ambao ulikuwa ni pendwa miaka ya nyuma, wimbo ambao uliwahi kutikisa nchi, ulipendwa kiasi kwamba kila redio ilipenda kuupiga kwa kurudia mara mbili mbili. Watoto wadogo waliuimba, vijana mpaka wazee nao pia waliuimba kitambo sana enzi hizo, lakini ilifikia hatua watu walikuwa wameusahau. Leo kijana Andrea anaurudia, anauimba kama ulivyo pasipo kukosea hata kidogo. Wimbo huo bora ukawavutia upya wale ambao walikuwa wameanza kuondoka baada ya gitaa kutua mikononi mwa Andrea, Zaidi na zaidi waliongezeka, hivyo nyomi ikawa kubwa. Jamaa kafurahi sana, achilia mbali yule mtoto mdogo ambaye alikuwa akitembeza kofia tu kwa watazamaji ili wachangie. Rebeka naye alifurahi vilivyo kiasi kwamba alijikuta akibubujikwa na machozi ya furaha, hakuamini macho yake. Lakini wakati Andrea akiendelea kuimba na kupiga gitaa, ghafla Inspector Jazz aliwasili mahali hapo, naye anakuwa ni shuhuda wa tukio hilo, huku akiwa sambamba na Dudu pamoja na Moses. Umbo, rangi ya ngozi yake sambamba na nywele za Andrea zikawa zimemshtua Inspector Jazz. Picha ambayo ilimjia kichwani mwake ni ile ile ya mtu ambaye alikuwa amemfuata nchini Tanzania, Guza. Hivyo akatamani Andrea avue miwani yake mieusi aliyoivaa ili amsaminishe vizuri kama ni yeye au amemfananisha. Na wakati Inspector Jazz anasubiria jambo hilo kwa shauku liweze kutokea, muda huo huo Lilian naye anakuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa amesimamisha gari lake kando ya ulipo umati huo, kisha akawa amesogea kuangalia kinachojili. Ikawa upande wa pili IGP Makalinga anapokea ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu yake, na ujumbe huo ilikuwa ni salamu, lakini namba iliyotuma ujumbe huo alikumbuka kwamba aliwahi kuitumia muuaji mwenye tabasamu Moko enzi hizo kabla ya kusadikika ameuawa kwa kujiua mwenyewe. Kazi imeanza. Pakapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii ya 8. Usikose kuungana nami kwenye sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9, kujua nini kiliendelea. Usikose.